Kupata utajiri ili lifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Basi ni shukurani kubwa tena
It's very great gratitude again.
Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wake
God of the founder mother, in his servant,
ametufikisha tena Jumapili nyingine,
has made us see another Sunday.
Jumapili ya tarehe 1 ya mwezi wa 12.
The Sunday of the first of December.
Tumebaki. Kwa hivyo ni siku ya Jumapili, tusimalizie mhubiri wakati wake.
That was today's a Sunday. We should not waste the time of the preacher at that moment.
Mtumishi wa Mungu yeye huomba, yeye hupewa neno, alafu akalisukuma kwa mnenaji.
Servant of God, he prays, he's given a word, and then he pushes it ahead to the speaker.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa leo ni siku ya kongamano, tumekusanyika tayari, Mungu ameweka neno.
Today is the day of congregation. We have gathered here. And God has already put the word very ready.
Tutulie mahali tulipo, Mungu anakuja pale pale.
Let's settle down wherever we shall be. God will come to the very same place.
Usikilize, usikilize, hutatoka hapa bure, hutatoka vile ulivyokuja, utatoka hapa ukiwa na kitu kipya ndani ya moyo wako.
Just listen. Listen. You won't live here in vain. You will not live here the way you came in. You leave this place having a very new thing inside your heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu, tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mnenaji mapema.
Let's please bow our heads. Let's bow our heads. So may give the chance to the speaker in good time.
Ewe Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana, ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu, maana ni wewe uliyewaleta Bwana, ni wewe uliyewaleta kutoka mbalimbali, maana una makusudi nao, unataka kunena na wao. Baba, ninakushukuru kwa kila uliyemleta. Naamini hukumleta kwa hasara, bali ulimleta aje apate kufaidika katika roho na mwili wake. Baba, ni asante, ninakushukuru. Tazama naifungua ibada hii mikononi mwako Baba, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu. Thank you very much. Thank you, Lord Jesus.
Kwa hivyo tulia mahali ulipo, Mungu anakuja pale pale.
Therefore, settle down wherever you are. God will come to the very same place.
Karibu Pastor Rimba, unene nasi, tuambie kila neno ambalo Mungu anakuhimiza.
Welcome, Pastor Rimba. You speak to us. Tell us every word which God will urge you to speak.
Sisi tuko tayari kusikiliza hilo neno, tuko huru.
We are quite ready to listen to that word. We are very free.
Karibu Pastor, karibu sana.
Welcome, Pastor. Welcome very much.
Ninawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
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 Jumapili njema.
It is a good Sunday.
Mungu wa mama mwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake ametuleta pamoja.
God of the Founder Mother, by the prayers of his servant, has brought us together.
Ametulinda mwezi wote.
He has secured us for the whole month.
Ametuokoa na kila lisilofaa
He has rescued us from anything that's not good.
sisi na nyumba zetu.
We, together with our homes,
Tumekuwa na safari za hapa na pale,
we had traveling here and there,
lakini yeye ametukinga,
but he has protected us
ametuleta pamoja
and he has brought us together
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu.
by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu.
Yeye ana furaha nyingi kubwa sana
He has a lot of joy now
kwa wewe kuwa na imani ndani yake,
for you having faith in him.
hata umeacha kazi zako.
Now you have forsaken your work.
Jumapili njema ya leo hii,
This Sunday, good Sunday of today,
wengi mna uwezo mkubwa,
many of you have great abilities.
mngemkuwa mmeenda public beach
You would have gone to public beach
huko Bamburi mkastarehe na familia zenu,
and Bamburi and take pleasure with your families.
vyombo vya kusafiria mko navyo
You have vehicles to travel with,
na viko dunia hii, lakini starehe hizo zote mmeziacha,
and they are there in this world. But you have forsaken all that pleasure.
mmekuja mbele za mtumishi wake
You have come before his servant,
kuonyesha mna imani ndani yake na imani kwa Mungu wa mama mwanzilishi.
showing that you have faith in him, and you have faith also to the God of the Founder Mother.
Mungu wa mama mwanzilishi awabariki sana sana sana.
May God of the Founder Mother bless you so much.
Amen.
Amen.
Yeye ana furaha kubwa
He is so much delighted.
vile tulivyokaa anatuona,
The way we are seated, he sees us.
Pale alipo
Where he is,
hayuko mbali nasi.
he is not far away from us.
Amen.
Amen.
Kitu ameagiza,
The thing that he has instructed,
ana shukurani nyingi sana kwenu nyote
he is so grateful to all of you and to all of us
na kwetu sote kwa misaada yenu mbalimbali
for your different supports
na kwa kuhusika kwenu mbalimbali,
and for your different concerns,
hata kuwezesha kuoza mwanawe jana
enabling him to give a wife his son with a lot of joy.
kwa furaha nyingi sana. Hajasikia lolote baya.
He has not had anything bad.
Tulikusanyika pale kwa amani,
We gathered there very peacefully,
tena mkafumukana kwa amani,
and again you dispersed very peacefully,
kuonyesha mlifika mijini mwenu salama.
showing that you went back to your homes very safely.
Yeye ametuma shukurani nyingi kwenu sote, sisi sote, kwa jina la Yesu.
So he has sent you so much gratitude to all of you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena amewasalimia sana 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 sana, salamu nyingi, salamu nyingi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
And he has passed you greetings so much. So much greeting. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ana furaha nyingi, amewasalimia, makofi.
He's so much delighted. He has greeted you all.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Asanteni sana kwa kupokea salamu zake.
Thank you very much. Thank you for receiving his greetings.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumeletwa mbele zake.
We have been brought before him.
Hamkuja mbele zangu, mbele zake.
You have not come before me, you have come before him.
Mimi nimelala wala sikujua nitakuwa hapa asubuhi ya leo.
I slept never knowing I'll stand before you today.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimelala nikija, furaha yangu nikiona nitakuja kuta mtumishi wa Mungu
I slept, and when I came, expecting that I'm coming to see the servant of God, he is here.
yuko hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa naye jana kwa harusi,
We were with him yesterday at the wedding,
akanena kwa urefu mkubwa sana.
and he spoke in a good interval.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi sikuwa hapo, alinituma kuoza harusi huko Duruma huko.
I wasn't there. He had sent me to go and unite a wedding in Duruma land.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kwa kule kuzungumza kwa urefu jana,
So, because of that long interval of speech, hallelujah,
haleluya, ameona apumzike kidogo.
he has seen it good to rest a little bit.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hayuko mbali na sisi.
But he's not far away from us.
Pale alipo anatuona tumekaa hivi.
Where he is, he's seeing us as we are seated.
Haleluya.
Hallelujah.
Nguvu zikamilike ndani mwake.
That strength may be fulfilled in him,
Maana ni kazi kubwa inakuja ya mkutano mkuu
because the great work is coming concerning the great crusade.
kuanzia tarehe 18.
Beginning 18th,
Hatujui Roho atamuongoza mkutano uishe siku ngapi,
and don't know how the Spirit will guide him to have a crusade for how many days,
vile Roho atakavyomwambia.
according to how the Spirit will guide him.
Kwa hivyo ana muda mrefu wa kuhudumu.
So he has a very big, a long interval to minister to us.
Tumuombee Mungu atimize nguvu ndani mwake.
Let us pray for him, for God to fulfill all the strength in him.
Ndio maana hana haraka.
That's why he is not in a hurry.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumuombeeni Mungu wa mama mwanzilishi
Let us pray for the God of the founder mother,
akamilishe nguvu mwilini mwake.
that he may fulfill strength in his body.
Tuna njaa kumsikia.
We are so hungry to hear from him.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye ndiye alipakwa mafuta.
Because he's the one who was anointed.
Lake moja la tosha,
Only a word from him is enough.
hata kwa dakika moja, kwa dakika mbili,
Even for a minute or maybe 2 minutes.
na aseme twende magotini tumuombe Mungu.
And he says, let us go kneeling, pray to God.
Lake moja la tosha.
A word from him is very much enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana alinenapo limetoka kwa Mungu wa mama mwanzilishi.
Because when he speaks that word, it comes direct from the God of the founder mother.
Kwa hiyo tunaamini ya kwamba Mungu wa mama mwanzilishi aliyeanza kazi kumtia nguvu
So we believe that God of the founder mother, who began the good work of strengthening him, will fulfill.
atatimiliza.
na atazungumza nasi kwa mkutano huo.
And he will speak. He'll talk to us during the crusade.
Haleluya! Sisi tumuombeeni Mungu wa mama mwanzilishi, kazi aliyoanzisha ndani mwake
Hallelujah. So let us all pray for him, that the God of the founder mother, the work that he began in him of life and strength of the body, that God may fulfill.
ya uzima na nguvu za mwili, Mungu atimilize, na kwa imani ameshafanya,
And by faith he has already done.
kwa imani ameshafanya,
By faith he has already done.
kwa imani ameshafanya.
By faith he has already done.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana mwanadamu anafanya kutoa nguvu na Mungu.
Because a human being is only strengthened by God.
Hata ukataka Mungu asipokutia nguvu huwezi kufanya kitu.
Even if you want, but when God does not strengthen you, you cannot.
Amen.
Amen.
Waweza kujisikia unaweza, lakini bila kuwezeshwa na Mungu huwezi.
You may feel that you are able, but without being enabled by God, you cannot.
Ndio Paulo alisema nayaweza yote kwa yeye anitiaye nguvu.
That's why Paul said, I am able to do all through him who strengthens me.
Waweza kuwa ukitembea hivi wasema naweza.
You may be walking and say, I'm able.
Wewe wasikia waweza, lakini Mungu asipokuwezesha huwezi kitu.
Okay, you feel that you are able. But if God does not able you, you cannot do anything.
Hata kama una uwezo gani.
Even if you have so much strength.
Amen.
Amen.
Bila Mungu kuwezesha huwezi.
Without God enabling you, you cannot.
Wako wana mali na uwezo wa kujenga hakuna.
There are people with wealth, but they have no ability to construct.
Kila akiwaza anajikuta hawezi.
Whatever thing you're thinking, you find you cannot do.
Hata akizipata hajui zinaenda wapi.
Even if when you get that money, you don't know where it goes.
Uwezo wa kufanya anao, hata kabla hajazipata ana plus plus yake
You have the ability to do something. Even before you get that money, you have a plan that this month I'm going to do this and this and that.
kwamba mwezi huu nitafanya hili na hili na hili na hili, hata agonge muhuri nitafanya.
Until you stamp that I'm going to do it.
Lakini akizipata kuna kuja mambo hata hajui baada ya hayo zimeenda wapi,
But once you get it, some things come in. If in fact, after that, you cannot know where the money has gone to.
maana hajawezeshwa na Mungu.
Because you have not been enabled by God.
Haleluya!
Hallelujah.
Hajawezeshwa afanyeje?
You have not been enabled, so what do you do?
Na yuko mwenye ana kidogo chenyewe, lakini anapokaa chini aseme plus plus,
And there is someone who has very little money, but when he sits down to do some plan, he's given the ability to do.
anapewa uwezo wa kufanya. Sasa waweza kumtazamia ana nguvu nyingi za kifedha,
So you may expect that he has a lot of strength, that financially,
lakini anafanya kuwezeshwa na Mungu.
but he's just enabled by God.
Siku moja nilienda mji mwingine huku Rabai Rabai huku.
One time I went to Rabai in a certain home.
Una manyumba makubwa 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 makubwa, manyumba ya kudumu,
There are so many big houses there, permanent houses.
ni kama nyumba ya mji wa wasomi.
It's like a home of educated people.
Nilikuwa nimetafuta shamba kulima huko
I was looking for a place to rent, to cultivate.
nikauliza ule mji ni wa kina nani ule?
Then I asked, whose home is this?
Nikaambiwa wajua wale watu wale wengi wako kule Mwembe Tayari kule.
I was told those many people, they are in Mwembe Tayari.
Unaona pale Mwembe Tayari wale, yale mabasi ya Kaloleni wale wanaojaza mabasi, ndugu moja wale, ndio mji wao ule.
You see those people at Mwembe Tayari? Those buses from Kaloleni? Those are brothers. That is now their home.
Amen.
Amen.
Wana manyumba makubwa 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 makubwa.
They have very big houses.
Na ni kazi tu ya kupiga gari gaya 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 Kaloleni Kaloleni, 100, 200, lakini anapewa uwezo na akili ya kuzipangia hizo, hata anunue jiwe la mtondia, hata amejenga nyumba.
And it's just a work, a tour, there are tours there. 100, 200. But then he's given the understanding and ability of planning for that money until he buys a block from Mutondia, until now he has built a house.
Amen.
Amen.
Haleluya. Ndio nikajua kweli kufanya kitu
Hallelujah. So I knew that doing something is only to be enabled by the God of the founder mother.
ni kuwezeshwa na Mungu wa mwanzilishi. Haleluya.
Hallelujah.
Nikashangaa sana.
I was so much surprised.
Haya haya, Kaloleni, Mariakani, Mombasa, Voi
Okay, Mariakani, Kaloleni,
50.
50.
Lakini anapewa uwezo wa kusema hii ni mfuko wa unga
But then he's given the ability of saying this is a packet of flour,
na hii ni sukuma ya shilingi 20.
and this is scales of 20 shillings, and let me spare this 100 bob.
Hii 100 wacha niweke. Na ukiangalia wake za hao ni wamevaa hata kuliko wewe mwenye pesa nyingi.
And if you look at their wives, they are very decently dressed, more than you maybe.
Amen.
Amen.
Manyumba ya kudumu.
They have big houses.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufanya jambo ni kuwezeshwa.
So doing something, it means to be enabled by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Usitegemee akili zako.
Do not depend on understanding.
Mwamini Mungu ama mwanzilishi.
Believe in the God of the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajua hawa si bure hao.
So I knew this is not in vain.
Wanatambua Mungu na miungu yao.
They recognize God and their God.
Hata kama hawajaokoka, lakini wanatambua miungu yao.
Even if they are not yet in salvation, but then they are recognizing their God.
Kama wana koma zao zile wameziweka kwa kibanda chao pale kwa nyumba,
If they have their idols, they have put them in a hut.
na kila mwezi ni wazifunge tai mpya.
And every month they give them a new tie.
Wanahakikisha wamefanya hivyo wala hawaruki.
So they make sure they do that without jumping.
Ndio miungu ya baba zao inawapa uwezo.
That's why the gods of their fathers are giving them ability.
Na wewe na mimi tumemjua Mungu wa mama mwanzilishi,
And you and me have been made to able to know the God of the founder mother.
lakini waweza kuona wamtumikia kwa kusitasita.
But then you can see you are serving him through hesitation.
Ndipo Mungu anashangaa, wasita kwa nini?
That's why God is surprised. Why are you hesitating?
Nami nilikuita ili nikufanye kuwa kiumbe kipya, nikubariki.
And I called you to make you a new creature, to bless you.
Amen.
Amen.
Nijitukuze ndani ya maisha yako.
That I may glorify myself inside you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mtumishi wa Mungu huyu Emmanuel Kea Mzungu.
That's why the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, God does not forsake him every time to give him words which are benefiting us.
Mungu haachi kila wakati kumpa maneno ya kutuokoa. Haleluya.
Hallelujah.
Kila wakati.
Every time.
Ndio maana tunatiwa nguvu.
That's why we are being strengthened.
Juzi niliwaambia wandugu hapa,
I told brothers here recently,
vile tulivyovaa hivi sivyo tulivyoingia hapa.
the way we are dressed now is not the way we came here.
Wamama wamejaa viremba wote.
Our mothers are filled with headscarves.
Ni wachache hawana viremba, na wachache tu.
Just a few of them have no headscarves.
Lakini viremba, tukatoka tu foleni hapa barabarani, tuseme tu marching kidogo, alafu turudi kanisani, basi watu watashangaa ni akina nani wale.
But we have headscarves. If we queue along the road and then we say we are marching a little bit, and then we come back to the church, then people will be surprised, who are these people?
Lakini watasema kuna Rimba pale na pale kuna Dickson.
But they're saying there is Rimba there, and there is Dickson there.
Wale ni wa Miracle Revival.
Those are from Miracle Revival.
Amen.
Amen.
Basi wanaenda wapi?
So where are they going?
Hatujui.
We don't know.
Mara tunarudi
And then again we come back here.
watu waliobarikiwa na Mungu wa mwanzilishi,
People who are blessed by the God of the founder mother.
waliopakwa mafuta na Mungu wa mwanzilishi.
That's why we are here today.
Amen.
Amen.
Afya zetu si ni tofauti.
Our needs are different.
Hata umekunywa kahawa bado una afya nzuri, na wengine wanakaranga na afya haiji, maana wamejaa majonzi na masikitiko, lakini tumepewa amani.
You have taken coffee, but still you have a good health. And some are frying, but they have no health because they are filled with sadness and a lot of sadness. But you have been given peace, even though you have taken coffee, but they are saying, thank you, Lord Jesus.
Hata umekunywa kahawa unasema asante Mungu wa mwanzilishi. Sasa amani hiyo ndio inatupa mema.
So that peace,
Haleluya,
hallelujah,
haleluya.
hallelujah.
Watu wa ajabu.
People who are wonderful.
Basi wewe hata ukijidharau Mungu anashangaa, lakini ukitembea hapo unaonekana mtu wa ajabu.
So if you despise yourself, God is surprised. But if you look around along the road, people are seeing you as a wonderful person.
Haleluya, mtu wa ajabu.
Hallelujah. You're a wonderful person.
Ndio tumeletwa na Mungu wa mama mwanzilishi.
That's why we have been brought here by the God of the founder mother,
Anataka akamilishe kazi njema aliyoianzisha ndani yako na ndani yangu.
because he wants to fulfill the good work which he began in you.
Ni kazi ya uzima, ni kazi ya kubarikiwa, ni kazi ya amani maishani mwako.
The work of life, the work of blessing you, the work of peace in your life.
Anataka aikamilishe.
He wants to fulfill that work.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa ili aikamilishe, huyo Mungu, haleluya, anakuangalia uko wapi, uko wapi, ili Mungu afanye kazi pamoja nawe na mimi.
So for him to fulfill that work, that God, hallelujah, he's observing you. Where are you? Where are you? So that God may work together with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Bwana Yesu akasema, njoni, aitwaye huwa yuko mbali,
That's why Jesus said, come. Whosoever is called must be far away.
niwapumzishe.
Come here and I give you rest.
Haleluya.
Hallelujah.
Anataka akamilishe baraka alizoanzisha ndani mwetu, amani aliyoanzisha ndani yetu, uzima alioanzisha ndani yetu, ili mataifa watukuze Mungu.
He wants to fulfill the blessing that he began in us, the peace that he began in us, the life that he began in us, so that the nations can glorify God.
Maana Mungu anatukuzwa katika wewe na mimi.
Because God is glorified through you and me.
Ndugu yule aliyekuwa hana mbele na nyuma, leo ana mbele na nyuma.
So that brother who was so destitute, today he has something.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema Mungu ni mwema.
So they say God is good.
Mungu ni mwema.
God is good.
Sasa kitu atakacho Mungu, ukiona una jambo mahali hujaona Mungu akifanya kazi,
Because the thing that God wants, when you see that you have something that you have not gone, you have not seen God doing some work, that means you are far away from him.
huwa uko mbali naye. Ukiona katika maisha yako una kitu hakijafanyika na wataka kifanyike, una wokovu waona wataka ufanyike na haujafanyika, huwa Mungu yuko, lakini anakutaka utoke pale ulipo uje pale alipo.
If you see in your life, there is something that has not been done and you want it done. There is salvation, you want it to come, but it has not come. That means God is there, but he wants you to come out from where you are and come where he is.
Haleluya.
Hallelujah.
Una hali fulani haikuridhishi maisha yako, amani fulani waitafuta, ni wokovu fulani wautafuta.
You have a certain condition which does not content you. There is certain peace that you are looking for. There is a certain salvation you are looking for.
Si kwamba Mungu hataki kukupa, lakini uko mbali naye,
It's not that God doesn't want to give you, but then you are far away from him.
uko mahali ambapo yeye hawezi kuja hapo.
You are at a place he cannot come or join you.
Ni wewe utoke hapo uje pale alipo.
It is you to come out of that place and come where he is.
Amen.
Amen.
Ni wewe utoke pale uje pale alipo,
It's you to come out of that place and come where he is.
ndio akupe kile unachokitaka.
And then he'll give you what you desire.
Sasa ukiona hakiji, ni wewe umedinda, umekataa kutoka mahali ulipo.
So if you see something's not coming, it's you who is hesitating. You have refused to come out from where you are.
Ndio mimi nilikuwa hapa hapa
That's why I was here.
kuungama na ungama, kutubu na tubu, lakini uzima kamili hauji.
I was confessing. I was repenting. But then full life or complete life was not coming to me.
Mara asma imerudi, ni kwekwe, ni nini?
At one time, asthma had attacked me.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni nini?
Then what's this?
Na bidii ya kuungama dhambi,
I'm so diligent in confessing my sins.
na bidii ya kunena kweli maneno yangu yote,
I'm very diligently confessing all my affairs.
lakini siendi mbali.
But then I don't go far.
Asma imenikaza hata nikafika mahali sioni la kusema tena.
The attack of asthma comes to me. Then I came to a point, I had nothing to confess anymore.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja mtumishi wa Mungu mjumbe akanambia,
Then one day, the servant of God, the messenger of the Lord, told me, you,
wewe, nilikuwa imenikaza asma hapa wakati tunajenga hii safina hii.
I had been attacked by asthma so seriously when we were constructing this safina.
Tumemaliza kazi jioni moja,
After work one evening, we had completed the work one evening.
tumemaliza kazi jioni moja. Hata tumeagana na yeye, haya amani Rimba amani.
Now we were bidding farewell.
Yeye akapita na njia hii akaenda kwake,
Then he passed through this way and went to his home, and I went to my home.
nami nikaenda kwangu. Lakini ile hali naisikia kule kifuani kwangu,
But the way I was feeling in my chest,
najua tayari mimi sitalala mimi.
I knew that I'm not going to sleep.
Hali hii naisikia sitalala.
The condition that I'm feeling, I'm not going to sleep.
Na kweli sikulala, kifua kimebana.
And truly, I did not sleep. My chest was so much squeezed.
Saa 1, saa 2 mpaka saa 6.
From 7 o'clock, from 8 o'clock, up to 12 of midnight.
Nikamwambia mama watoto, tufungie watoto nyumba twende kwa mjumbe.
Then I told my wife, let us close the house for the children and let us go to the messenger of the Lord.
Kaenda huko.
Then we went there.
Amen.
Amen.
Nikafinya kengele, alikuwa na kengele ya mlangoni.
Then there was a bell there. I pressed the switch.
Nyumba yake ile ya kwanza ile.
That is his first house.
Akafungua mlango, ni nini Rimba?
He opened the door and said, what is it, Rimba?
Namwambia tangu tuachane sijalala, nina mateso makali,
I told him from the time we left one another, I have never had a sleep. I'm in great persecution.
lakini nina laana.
But then I have a something.
Haya, nikaanza kuzungumza.
Okay, I began speaking.
Mimi na uchungu na babangu, nilimchukia, nikamwazia mabaya hata kufa.
I'm bitter with my father. I hated him. I wanted him to die.
Nasema neno mageni.
And those are not new things.
Aliniuliza swali.
He only questioned me.
Yeye aliniuliza swali moja.
He only questioned me one question.
Hizi laana tangu ungame hazijaisha?
From the time you began confessing your curses, are they not finished?
Kwani Yesu alisulubiwa mara ngapi kwa ajili ya dhambi?
Because how many times was Jesus crucified for the sake of your sin?
Si ni mara moja?
It's only once.
Alisulubiwa mara moja, asichukue dhambi za mwanadamu.
He was crucified once that he may take the sins of the human being.
Mbona wewe neno moja urudie kila siku?
Then why are you repeating one thing every day?
Amen.
Amen.
Akanambia wewe, ugonjwa huu ni ugonjwa wa laana huu.
Then he told me, you, this disease is a disease of a curse.
Ni sawa sawa na mtu wa kifafa.
It is equal to a person who is epileptic.
Anaweza pona kabisa, lakini ana utu fulani ndani mwake.
He may be healed, but then there is something inside him.
Usimnene manyonge.
Do not speak about his illness.
Hiyo ndio silaha ya shetani.
That is now the weapon of the devil.
Akanambia hata yeye asma nayo namna hiyo hiyo.
Then he told me, even this asthma is the same way.
Umepona kabisa hata miezi, lakini ana hali fulani yake, ana utu wake.
You are now healed for months. But then there is a condition that he has his own thing.
Mtu tu ukatae lake, umupinge lake, anasikia amekukosolewa,
If you refuse his opinion, if you oppose his opinion, then that now you have corrected him.
roho ya uchungu inamuingia tayari.
Then the spirit of bitterness comes into him.
Naona mashetani anakuja anamwangusha.
Then you see all the demons coming to attack him.
Akaniambia ni sawa sawa na hii asma hii,
So he told me that is equal to this asthma.
hata ukapona, lakini uchunge neno ndani mwako, utoke kwa uchungu haraka haraka,
Even if you are healed, but you must go away from this quick bitterness.
uwe mtu wa kuachilia.
You should be a person who can pardon.
Haitaki uwe mtu wa kuweka maneno ya watu hapo.
You should not be a person who is storing things in your heart.
Amen.
Amen.
Na mimi neno hilo lilikuwa limenishinda.
And that thing was difficult to me.
Sijatoka kwa uchungu.
I have not gone out from bitterness.
Nataka maneno ya sifa, ya sifa, ya sifa, ya sifa.
I wanted to be praised, to be praised, to be praised.
Ukanena manyonge tumekosana.
If you speak ill of me, we have disagreed.
Nitalala na uchungu.
Then I sleep with bitterness.
Nimeungama na kweli, lakini na kitu ambacho Mungu ananingoja nitoke kwa hicho.
I have confessed my curse truly, but there is something in me. God is waiting for me that I go out of that thing.
Ni nchi yangu hiyo, ni hali yangu hiyo.
That is my country. That is my condition.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanambia umuombe Mungu akuokoe na kitu hicho.
Then he told me, you pray to God that he may save you from this condition.
Na akawa amelenga kweli, amelenga kweli.
And he had spoken the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Niliomba Mungu wa mama mwanzilishi nisaidie angaa niwe mtu, hata niambiwe lipi, hata nipingwe lipi, hata nitukanwe, maneno hayo yaingie na hapa yatoke na huko.
I pray to the God of the founder mother, assist me. At least I be a person, even if I'm spoken anything, even if I'm opposed in anything, even if I'm insulted, but those things to enter through this ear and to go out through the other ear.
Kwani mimi nimeshinda Bwana Yesu?
Am I more than Jesus Christ, who was insulted and was speaking ill of?
Alitukanwa, akanenwa manyonge. Mimi ni nani?
Then who am I?
Missionary mwanzilishi wa kanisa hili na mama wa maneno mangapi?
Missionary, the founder of this church, and the mother, how many things were spoken about them?
Haleluya. Na wao wakadumu kupenda watu, wakadumu kutendea watu mema.
Hallelujah. But they were permanent in loving people. They continued doing good to people.
Wametoka kwa yao.
They have gone out from their own.
Haleluya.
Hallelujah.
Nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi akaniombea kwa kiasi.
I'm grateful to the God of the founder mother. He gave me to a certain extent.
Leo silali na neno la mtu.
Today, I don't sleep with somebody's word.
Na Mungu aliponiwezesha, haleluya, ndani ya rohoni mwangu kutoka kwa langu lile,
And when God enabled me, hallelujah, inside my spirit, to come out of my own things,
kutotaka kukosolewa,
not wanting to be corrected, amen,
amen, kukubali manyonge,
to accept weakness, hallelujah.
haleluya, hata uniambie lipi, nimeliacha hapo, sitalala na wewe.
Even if you speak anything ill of me, I leave it there.
Kwa nini yule ameniambia hivi?
I will not sleep with you. Why have you said this to me?
Ndio uzima ukaingia na asma ikapona mpaka kesho na kesho kutwa na kuendelea.
That the time life came to me and asthma was healed, even tomorrow and tomorrow, but one and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Ibrahimu aliambiwa, wewe ukitaka nikuokoe na nikubariki na nikufanye kuwa taifa kubwa, utoke pale ulipo
That's why Abraham was told, if you want me to save you and to bless you and to make you a great nation, you have to come out from where you are and come where I am.
uje hapa nilipo hapa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nami nataka nipone kamili, lakini nina nchi yangu, nchi yangu, nchi yangu ya kutaka utukufu kwa wanadamu.
So I wanted complete healing, but then I have my country. I have my own country. I have my own country of wanting glory from human beings.
Sitaki kupingwa langu, ni nchi yangu hiyo.
I don't want my opinion to be opposed. That is my country.
Wewe uniambie manyonge, unene madhaifu.
You tell me anything weak. You speak ill of me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata dhambi yangu mhubiri anahubiri, alafu afikie kuitaja, nasikia hapa ndani nimekosana na yeye.
Even if it is my sin, the preacher speaking, and he reaches to a point of mentioning it, then I feel inside me I've disagreed with him.
Ni hali yangu hiyo.
That is my condition.
Amen.
Amen.
Ilinifanya nisipone kamili.
That made me not to get complete healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni hali yangu hiyo.
That was my condition.
Na kila mmoja ana nchi yake
And everyone has his own country that is hindering you, hindering God to work with you.
inayomzuia Mungu kufanya kazi maishani mwake. Mimi nikaijua nchi yangu.
And I knew my country.
Tangu nitafute sifa kwa wanadamu nimepata nini?
And from the time I began looking for glory from human beings, what have I got?
Na nikajua ya kwamba roho hii isiyotaka kukosolewa, hii inayotaka sifa tu saa yote, ni tangu kwetu kwa baba na mama.
And I knew that this spirit, which does not want to be corrected, which is looking for glory at all times, is from our home, from a father and from a mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimeungama laana zote
I have confessed all sins and repeated and repeated.
na kurudia na kurudia kila Jumapili, lakini ugonjwa uko hapa.
But then the disease is there.
Kumbe nina utu, niko kwa nchi ya uchungu isiyoachilia.
And I had something. I was in a country of bitterness, which cannot pardon.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mwingine yeye, haleluya, ukimkosea
And another person, hallelujah, if you wrong him,
chakula anashindwa kula, hata ni heri alale njaa,
he cannot eat food. It's better for him to sleep without eating, even tomorrow and tomorrow but one, until you go back and coax him.
hata kesho, hata kesho kutwa, mpaka mrudi mumbembeleze tena, basi pole, ya nini ufe na njaa mwanangu?
Okay, come and back and eat. Why do you die without eating?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukimfuata mtu kama huyu, uzima wake si kamili, baraka zake si kamili.
And if you go to such a person, his life is not complete. His blessings are not complete.
Amen.
Amen.
Maana yuko kwa nchi ambayo Mungu haji.
Because he is in a country which God will not go there, and God wants you to come out of that place.
Kwa hiyo ni Mungu anakutaka utoke hapo, utoke kwa nchi yako hiyo, utoke kwa nchi yako hiyo, ndio Mungu afanye kazi.
You come out of that country. You come out of that country. And then God will work with you.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee Mwanzo 12:1.
You read from the book of Genesis 12.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Now the Lord had said unto Abraham, get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto a land that I will show thee. And I will make thee a great nation, and I will bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing.
Amen.
Amen.
Ibrahimu analia mwana
So Ibrahim was crying for a child, and he was in his country.
na yuko kwa nchi yake. Mungu akamwambia sitakubariki ukiwa huko.
God told him, I'm not going to bless you when you are there.
Ni utoke huko uje huku ninakokutakia huko.
You have to come out of that country and come where I want you to come.
Kila mmoja ana nchi yake.
So everyone has his own country.
Wewe nchi yako ni ipi?
Then which is your country?
Umama ndani ya nyumba na mumeo, lakini waweza kuona amani yako si kamili, furaha yako si kamili, na si kwamba hata mume hakutendei mema, lakini una hali yako wewe.
You are a wife inside your house and your husband, but you can't see. Your peace is not complete. Your joy is not complete. And it's not that the husband is not doing good to you, but then you have your own condition.
Amen.
Amen.
Una hali yako haipendezi Mungu, lakini ni nchi yako hiyo.
You have your condition, which is not pleasing to God, but that is your country.
Una utu wako wewe.
You have your own thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waweza kuona umepona yote, lakini unashangaa mbona kitu hiki hakiondoki.
That's why you may see you are healed of all, but then you are surprised, why is this not going away?
Ni Mungu anakungoja utoke kwa nchi yako hiyo.
It's God waiting for you to come out of your country.
Amen.
Amen.
Ukaambiwa, ndugu, mimi naomba niende nikasalimie kwetu.
You are told, if you are told, okay, brother, I'm asking that I go and greet my people.
Ukaambiwa si leo.
Then you are told you are not going today.
Utasonga sima umuweke mezani,
You are going to prepare food and put it on the table.
wewe utakaa huko ndani.
But you're going to sit inside there.
Na kila siku mwakaa mezani mule pamoja,
And every day you are sitting together on the table to eat together.
lakini kwa sababu neno lako ukilisema wataka litimizwe, umeambiwa ngoja.
But because you have said your word, you want it to be done. Now you have been told to wait, so you are not to be told wait.
Sasa wewe huambiwi ngoja, wewe utazira, utapika chakula, haya si ule.
You are going to boycott, prepare the food.
Mimi nimeshiba mimi.
Then why don't you come here? Okay, I'm okay.
Umeshiba wewe? Sina neno.
I'm okay, I'm satiated. I'm okay.
Si uje ule.
Why don't you come and eat?
Sina neno.
I'm okay.
Hata ndugu amezoea, anajua ukiona dada huyu yuko hivi,
Even the brothers now used to. If you see my wife is this condition, it's because yesterday he requested for something to go to her home and they told her to wait.
ni vile jana alidai, juzi alidai kwenda kwao, nikamwambia ngoja. Mpaka ndugu aseme, jana ulipika simu ukasema umeshiba.
It is until the brother says, okay, yesterday you prepared food and you said you are filled.
Na anamngoja ameondoka, wamungoja ameondoka, ndio huku wakoroga uji unakunywa.
And you wait until he has gone away. You are waiting until he has gone away and then you prepare some porridge and take it.
Lakini akija yeye unamsongea yeye, unampa, unasema mimi sina neno.
But when he comes, you prepare food for him and tell him you eat, I'm okay.
Hapa mezani huji hapa.
You don't come on the table.
Amen. Maana kule ndani una kafundo, kule una fundo gi.
Amen. Because inside there you have a knot inside your heart.
Una fundo limefungika gi.
There is a knot which is tied inside your heart.
Sasa nchi yako hiyo itakufanya uwe na madoa ya shetani.
So that your country will make you to have some doors from the devil.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio inakufanya amani kamili haiji.
That's why it makes you don't get complete peace.
Maana uko kwa nchi yako ambayo Mungu haji huko.
Because you are in your country, which God will not come there.
Mwanadamu gani wewe usiyeambiwa ngoja?
Then who human being are you? Who is not taught to be taught to wait?
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka ndugu aseme, najua hata wiki yaisha uji mezani kula.
Until the husband says, okay, I know. Even 1 week is going now, you're not coming to the table to eat.
Si ni kule kwa shangazi ulikuwa unataka kwenda, eh?
It's because you wanted to go to your aunt.
Haya tikiti ndio hiyo.
Okay, here's the fare.
Haya sukari ndio hiyo, haya uende salama.
Okay, now you may go to your journey.
Ndio utacheka sasa, ndio.
Okay. That's the time now you begin to laugh.
Amen.
Amen.
Ndio utaanza kuimba sasa, imo nguvu, nguvu.
Then you begin to sing, there is power, there is strength.
Maana lako limetimizwa.
Because your opinion now has been done.
Mungu hatakuja karibu na wewe, amani haitakamilika ndani yako.
Then God will not come closer to you, and peace will not be completed in you.
Amen.
Amen.
Mpaka utoke kwa nchi yako hiyo,
Until you come out from that country.
ndio Bwana Yesu afanye kazi kamili.
And then Jesus Christ will do some complete work.
Ndio mtu mwenye kitu utu kama huo utaona una kasoro maishani mwako,
That's why any person who has such wrath, you'll find that there is a mistake in your life.
una mahali hapaokoki,
There is a place you are not saved because Jesus is not pleased.
maana Yesu hapendezi. Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka utoke kwa nchi yako.
It is until you come out from your country.
Haleluya!
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Ndio Ibrahim akaambiwa toka katika nchi yako, nchi yako.
That's why Abraham was told, come out from your own country, your own country.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nikawa na nchi yangu nyingine pale nyumbani pale.
And I had my country. That is another thing at home.
Nikikosewa kidogo
If I'm offended a little bit,
sisikii kuzungumza na mtu kama huyu.
I don't feel like talking to that person.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo nalo likawa kizuizi ya uzima wangu.
That was also a hindrance to my life.
Yaani ufanye jambo lililo kinyume na nitakalo, au nikwazike kidogo.
That is, you do something contrary to what I want. Or maybe I'm offended a little bit.
Mtu anayenikwaza
Then that person who offends me,
kuongea na yeye,
talking to him or her,
niwe na suluhu na yeye,
that we compromise the thing that offended me.
siwezi, sijui nitaanza na wapi.
I cannot, I don't know where I begin.
Nasikia nyamaza.
I feel like keeping quiet.
Hata ukaniuliza swali nitanyamaza.
Even if you question me, I cannot answer.
Nasikia nitaanza wapi kuongea na mtu kama huyu?
I feel, where do I begin talking with this guy?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Basi sasa ikiwa hivyo, kule nyumbani mwangu na mwenzangu aweza kuwa ananiuliza lile, aniulize na lile,
So if I'm that in condition, right at my home, and my wife is maybe questioning me that and questioning me that, and when I'm offended, then I'm going to sing songs, all from the book of hymns and finish them, the songs that I know.
nikiwa nimekwazika, basi nitaimba nyimbo zote za tenzi nizimalize, zile nizijuazo, lakini lengo ni huyu dada asipate nafasi ya kuongea na mimi.
But the idea is, it is my wife not to get a chance to talk to me.
Ni nchi yangu hiyo.
That was my country.
Taimba imbo nguvu, liko lango moja wazi, tufani inapovuma.
I will sing, there is power. There is one gate open. Once there's great wind.
Amen.
Amen.
Asante Bwana, asante Bwana.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Yaani kana kwamba nina amani.
It's like I have a lot of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini akimaliza kupika analeta chakula mezani.
But after she has prepared the food, she brings the food on the table.
Hapo nimeokoka.
Now there I'm saved.
Silale njaa mimi.
I sleep without eating.
Amen.
Amen.
Na sukuma nimeleta mwenyewe.
And I brought the kales myself.
Kama ni maharagwe nimeleta mwenyewe.
And if it is beans, I'm the one who brought them.
Hapo nimeokoka hapo.
I'm saved there.
Na nitakula hii chakula lakini siongei.
And I'm going to eat this food, but then I don't talk.
Na yeye alikuwa amenifahamu, amenijua.
And he had known me. She had known me.
Akiona nimenyamaza hivyo hasemi.
When she sees that I'm so quiet, she does not speak.
Nitakula na nitaondoka nirudi kanisani hapa bila hata kuaga.
I'm going to eat. And I leave the table and go back to church again without even bidding farewell.
Na nitafanya kazi kubwa hapa.
And I'm going to do some great work here.
Nikawa nashangaa nafanya kazi kubwa baraka sipati.
But I'm surprised I'm doing some great work, but I'm not blessed.
Amen.
Amen.
Nafanya kazi kubwa amani sipati.
I'm doing a great work, but I'm not getting peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Nafanya kazi Mungu ya Mungu kweli, lakini ni njaa nyumbani, milango ya mema hakuna.
I'm doing the work of God truly, but then there is hunger at home. There are no doors of good things.
Kumbe nafanya kazi kweli, lakini sipendezi Mungu.
And I'm doing that work, but then I'm not pleasing God.
Niko mbali naye, niko kwa nchi yangu ambayo haipendezi Mungu.
I am far away from Him. I am in my own country, which is not pleasing to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka nilipojaliwa,
It is until the time I was enabled,
mjumbe siku moja akaniita
the messenger one day called me,
pale ofisini pale,
right in the office there,
ofisi ya wazee ile pale,
that office of the elders there.
ilikuwa ndio ofisi ya mafundi.
That was the construction office.
Akaniambia, Rimba,
Then he told me, Rimba,
maneno si chumvi,
words are not like salt,
hata useme mara moja yakolee.
that you speak at once and they are enough.
Na nilikuwa nimemwambia mimi na uchungu mwingi, hata wazee mmejua kwamba mimi huwa ni mtu wa hasira nyingi.
And I had told him, I'm so bitter inside me. Even elders, you have known this, that I'm a man of anger.
Maana dada alikuwa analalama jamani,
Because my wife was complaining.
nikiwa hivyo silali, ni mashaka.
If I am in that condition, I don't sleep, I'm persecuted.
Nikashirikisha yeye,
Then I told him all that.
akanambia sasa kweli walaumu dada, una mengi unayomwambia ambaye hawezi kuyafanya, lakini maneno si chumvi, hata useme mara moja yakolee.
And he told me now, truly you are blaming your wife. You are many things that you are telling her, which she cannot do. But then words are not like salt, that you speak at once and that's enough.
Jambo unalotaka mwenzako alifanye hajafundishika nalo, usichoke kufundisha.
The thing that you want your wife to do, and she's not taught in that, do not get tired in teaching her.
Mwambie mimi nataka hivi, na jana nilisema hivi, na juzi nilisema hivi,
Tell her that I want this. And you said it yesterday, this. And the other day I said this.
kesho atashika.
And then tomorrow she'll be okay.
Wewe unasema mimi sifundishi mtu mara moja, mara mbili mbili.
Then you say, I don't teach someone twice.
Mimi nataka nikisema kitu mtu ameshika tayari.
I want to tell you once and you have hold to it.
Ndio, lakini nchi yako hiyo itakupa kukwazika.
Okay. But then that country will give you an offense.
Haya hajaelewa.
Now she has not understood.
Amen.
Amen. She is not understanding.
Hajafahamu. Na wewe uko kwa sheria yako.
And you are in your own law.
Amen.
Amen.
Mimi sifundishi mtu mara mbili mara tatu.
That I don't teach somebody twice or thrice.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ni nchi yako hiyo, itakufanya miaka yote waishi na vita na mkeo.
That is now your country. That will make you for many years to fight your wife.
Mungu anasema toka kwa nchi hiyo, toka kwa nchi hiyo, utapata amani.
And God is saying, come out of that country. Come out of that country. And you'll get peace.
Nikatoka kwa nchi hiyo.
And I came out of that country.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Leo tuko.
And today we are there.
Amen.
Amen.
Sijui tena macho mekundu.
I don't know the red eyes again.
Sija nikajitetea, lakini yeye ni shahidi.
I'm not defending myself, but she's a witness.
Hata tukateteshana na jambo fulani, hapana, hili hapana.
Even if we disagree on something there, this is not, this is not.
Lakini kwamba hata sasa ni siimbi tena nyimbo nyingi kule nyumbani.
But then I don't sing so many songs again.
Hata yeye ni shahidi.
And she's a witness of that.
Amepumzika nyimbo hizo.
She's now getting rid of those songs, even though they were songs of salvation.
Ijapokuwa ni za kuokoka, lakini zilikuwa za wimbo wakati wa vita.
But they were sung at the time of war.
Amen.
Amen.
Tunaziimba tukija kanisani, na hata ninapoziimba naziimba maana nasikia furaha kule ndani ya moyo.
Now we sing them when we come to church. And when I sing them, I'm singing them because I'm so delighted in my heart.
Nchi hiyo nikatoka nikaingia kwa nchi.
I came out of that country. I entered into a country.
Haleluya, haleluya, ya kuachilia, ya kutohukumu haraka.
Hallelujah. Hallelujah. Which can pardon. Which is not quickly judging.
Maana ni mwanadamu huyu, lazima atajikwaa siku moja.
Because I'm a human being and she's a human being. Sometimes she offends herself.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka uwe na kuachilia, uwe na kusamehe.
You must be able to pardon. You must be able to forgive.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa vile mimi nilikuwa siachilii, mimi nami nikawa siachiliwi na Mungu.
And because I was not able to pardon, and I could not also be pardoned.
Mara kifua kimebana.
At one time, my chest squeezed.
Lakini tangu nijaliwe nitoke nchi hiyo,
But from the time I was unable to come out of that country, hallelujah,
haleluya, asma ilienda, sijui ilienda wapi.
asthma went away. I don't know where it went.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kinachochukuliwa na Bwana Yesu
Because whatever is taken by the Lord Jesus Christ will not be seen again.
hakionekani tena. Mvua zimenyesha hizi zote nyingi nyingi, nalala usingizi wa amani.
The rains have come, a lot of rain, and then I sleep a peaceful sleep.
Dada anasema siku hizi ukilala tena kama ambaye hakuna mtu.
And my wife is saying, these days when you sleep, it's like there is nobody here.
Amen.
Amen. When you sleep, it's like there is nobody here.
Ukilala ni kama ambaye hakuna mtu. Amen.
Amen.
Anasema ukilala ni kama ambaye hakuna mtu.
She's saying when you sleep, it's like there is no one here.
Bwana anapumua kwa amani.
Because you are breathing so peacefully.
Mungu wa mama mwanzilishi, kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K.
God of the founder mother,
Mzungu.
by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe uko nchi gani?
Then which country are you?
Yesu alikuita uwe na uzima, uwe nao tele.
Jesus called you to have abundance of life.
Haleluya.
Hallelujah.
Tele.
Abundance of life.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
You read for us again the same place.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Now the Lord had said unto Abraham, get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto a land that I will show thee. And I will make thee a great nation, and I will bless thee, and thy name great, and thou shalt be a blessing.
Haleluya.
Hallelujah.
Nchi yako.
That is your country.
Nchi yako.
Yeah, that's your country.
Kila mmoja ana nchi yake.
Everyone has his own country.
Ni uijue mwenyewe.
You have to know it yourself.
Msichana au mama au mzee, undugu, dada.
You are a girl, you are a mother, you are an elder.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipotoka kwa nchi hizo, nikajikuta amani imeingia.
When I came out of those countries, I found that peace had entered into me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ni amani imeingia.
Peace has entered.
Mwingine ana nchi yake, hata ajapobarikiwa vipi, sadaka yake ni 100.
Another one has his own country. Even though you may be blessed, but his alms is 100 shillings.
Hiyo alipanga, hiyo ni nchi yake.
That one is a plan. That is your country.
Hata akafanikiwa, hata akaonekana ameongezeka, hata Mungu akafungua milango ya kufunguliwa, 100 na wataka baraka.
Even if you're so successful, even if you're so much increased, even if God opens all doors, but it's 100 shillings, and you want blessing.
Amen.
Amen.
Mungu anasema toka kwa nchi yako,
God is saying, come out of your country and you obey what God is commanding you.
utii Mungu anavyokuagiza. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nchi hiyo hiyo ya 100, ya 50, hata Mungu amekufanikisha umepata 1000 na 2, Lakini huongezeki.
That country of 100, of 50 shillings, even God has given you 1,000. But you cannot increase.
Na wewe wataka Mungu akuongezee, lakini wewe huongezeki.
And you want God to increase you. But you have nothing that you are increasing.
Amen.
Amen.
Umesimama hapo hapo.
You are standing right there.
Haleluya.
Hallelujah. No.
Mpaka uondoke pale utende makuu.
It is until you move out of that place and do great things.
Maana kinasema chuo wamjuao Mungu wao watafanya makubwa.
Because the Bible is saying, those who know their God will do exploits.
Haya, wewe uko pale kwa nchi yako ya madogo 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 madogo, na wataka makubwa, na uko kwa nchi ya madogo.
Now you are in your country of small things, small things, small things, small things. And you want great things. And you are in a country of small things.
Toka hapo.
Get out of that place.
Amen. Upige moyo konde, umwambie haleluya.
Amen. Beat your heart. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tangu lini nitakaa hapa?
Until when am I going to stay here?
Useme hivyo, kama nikufa na nife.
You say that. If it's dying, let me die.
Tumeshuhudiwa na mtumishi wa Mungu mchungaji hapa.
I was testified by the servant of God, part of the Lord here.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko kwa nchi yake, akasema na nife, akatumbukiza sumuni hapo, na lije na liwe liwalo.
He was in his country. And he said, let me die. And he entered that 50 cents in. Come what may.
Alipotoka hapo akaambiwa, ndugu Musa, uko wapi?
And when he went out of the place, he was told, Brother Musa, where are you?
Ametoka kwa nchi yake sasa.
He has gone out of his country.
Amen.
Amen.
Uko wapi?
Where are you?
Njoo hapa.
Come here.
Akamwambia shilingi 5 ndio hii.
And he told him, 5 shillings are here.
Na zamani hizo shilingi 5,
And those days, 5 shillings.
kuna mikate na Blue Band.
Oh, you could buy a loaf of bread and Blue Band.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Watafuta baraka, lakini uko kwa nchi yako ni shilingi 2, ni shilingi 5, ni 50, hata ukapata 100 huondoki, uko hapo, na wataka Mungu akubariki.
Now you're looking for blessings, but you are in your country. It's only 2 shillings or 5 shillings or 50 shillings. Even if you get 100, you don't go out of that country. And you want God to bless you.
Amen.
Amen.
Kama unavyosikia wengine wanabarikiwa mpaka utoke.
As you hear some other people are blessed, it is until you get out.
Haleluya.
Hallelujah.
Nchi hiyo utoke,
That country, you get out.
ushangaze Mungu.
And then you're going to surprise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Surely.
Alafu anasema kuna wengine nchi yake.
And then he says, there are some other people, their country.
Niwapa mfano juzi hapa wa ndugu, anapokuwa anaongea na ndugu
I gave an example to our brothers here. When he's talking to a brother, they are just discussing something with Mr.
wako kwa mazungumzo, sasa Mr. Michael, yale ya jana, alafu ndugu mwingine aje ana haja ya kuongea na ndugu Michael.
Michael here, or concerning yesterday. And then another brother comes in, and he also wants to speak to Michael.
Sasa ungwana
So to be gentle,
ni uje kwa mimi tunayeongea naye.
you have to come to him who is talking to me.
Waje wataka uongee na huyu na tuko kwa mazungumzo na Michael, ile ungwana ni uje kwangu mimi uniambie Mr.
You want to talk to him, and they are already in a discussion. What is to be gentle? You have to come to me first, and you tell me, Mr.
Rimba, samahani kidogo, nilikuwa naomba kuongea kidogo na Mr.
Rimba, excuse me a little bit. I was requesting to talk to Michael.
Niseme sawa sawa, nikupe nafasi.
Then I said, that's okay. I give you a chance.
Haya, muongee tena, uniambie haya, asante Mr.
Okay, then you can discuss. And then from that, you say, thank you very much.
Rimba, alafu tuendelee na mazungumzo.
Then you can continue with your discussion.
Amen.
Amen.
Sasa si wote wajuao ungwana huo.
But then it's not all who know that gentleness.
Mwingine atakuja tayari, hata mwaongea anakuja tayari kwa Michael, hata mimi hata naambia kitu.
Another person will come there straight. In fact, you're talking, he comes to Michael. He will not tell me anything.
Sasa tena anakuja katikati kabisa.
Okay, you know? And he comes in the middle between you.
Sasa hata wewe anakuziba huko. Sasa unajua maana yale yake ndio anayaona ni muhimu.
He's, okay, you know. Because he sees what he has is so important.
Amen.
Amen.
Sasa unajua ule mpango wa jana ulikuwa unasemaje?
Now you know this. The plan of yesterday, what were you saying?
Maana jana huku nijibu kwa simu,
Because yesterday did not give me a complete answer.
inabidi wewe ni mimi ninyamaze sasa.
So you have to keep quiet first.
Sasa yale ya jana wewe tuliachana bila kusema kitu, ilikuwa ni dakika 5 waongee tena, ataondoka bila kusema nisamee Mr.
So the concerns yesterday, we left one another without discussing anything. Then 5 minutes they talk. And from there, he'll go away without saying, excuse me.
Rimba. Huyo anaenda.
Then he goes away.
Amen.
Amen.
Mwingine anapofanywa hivyo, hata tulikuwa na mazungumzo ya muhimu na Michael, lakini mwingine amenikata.
And so when that is done to you, in fact, you are discussing something very important with Michael, but someone has interrupted.
Haya, Michael amezungumza na yule amemaliza.
Now Michael is talking to that one and is gone.
Siendelee na mazungumzo.
Then I cannot continue talking to you.
Ni nchi yangu hiyo.
That is now my country.
Michael ananiambia haya sasa, tulikuwa tumefika wapi vile?
Now Michael says, wait, where are we now?
Hiyo imetosha.
Ah, that one is gone.
Tosha bwana.
That one is gone.
Sisi tulikuwa tunaongea.
We were talking something.
Mazee, yani mimi naongea na wewe unaongea na mwingine.
I'm talking to you and you're talking to another person.
Amen.
Amen.
Ndio.
Okay.
Wewe hukatishwi na mtu, lakini wengine hawajui hivyo.
You are not to be interrupted by anybody. But then some other people don't understand that.
Uwe na roho ya kuchukuliana na wengine.
You have to persevere with some people.
Haleluya!
Hallelujah.
Utakosa mengi, utakosa mambo mengine mazuri ya kukuokoa.
You'll miss so many things. You are going to miss some other important things which can save you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa utu wako huo wa kale huo, kwa nchi yako hiyo isiyotaka kukatishwa kwa mazungumzo yako, unazira haraka, unamfanya Mungu asije kwa maisha yako.
Because of your own condition. Because of that country, which you do not want to be interrupted in your talk. You very quickly boycott. So you are making God not to come into your life. Come out of that country.
Toka katika nchi hiyo, toka kwa nchi hiyo, toka kwa nchi hiyo.
Come out of that country. Come out of that country.
Mungu atakubariki, Mungu atakuokoa.
And God will bless you. God will save you.
Haleluya!
Hallelujah.
Yako maneno madogo madogo tunahubiriwa na mtumishi wa Mungu, lakini Mungu hafanyi kazi, maana uko kwa nchi ambayo Mungu hataki.
From these small issues, which are preached by servant of God, but then God is not working with you because you are in a country that God does not want.
Sasa unashangaa kama ni zaka natoa, kama ni shukrani natoa, kama ni kubarikiwa ndugu na dada natoa na bariki, na mbona mema sipati?
Now you are surprised. If we tithe, I'm giving. If it's thanksgiving, I'm giving. If I'm blessing brothers and sisters, I'm doing that. But why is it that I'm not getting?
Uko mbali na Mungu.
You are far away from God.
Haleluya!
Hallelujah.
Una hali fulani inafunika huo wema wako.
You have a certain condition which is covering your goodness.
Haleluya!
Hallelujah.
Umefanya mema kweli kwa watu,
You have done good things to people, but when you come to your own thing, it is covering all that good thing.
lakini ukifika kwa hili lako linafunika hayo mema yote. Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Huo unaitwa utakatifu, ambao bila huo huwezi kumuona Mungu.
Now that's called holiness. Without which you cannot see God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio kushangaa, kwani mimi nilirogwa na nani?
That's why you may be surprised. Who bewitched me? No.
Uko kwa nchi ambayo Mungu haji.
You are in a country which God cannot come.
Toka huko.
Come out of that country.
Haleluya! Uwe kiumbe kipya.
Hallelujah. Be a new creature.
Paulo anasema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Paul is saying, behold, when one is inside Jesus, the old is gone. Now behold, he has become new.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya! Kila mmoja anajua nchi yake.
Hallelujah. Everyone knows his country.
Nyumbani mwako ukiwa hapa kanisani, dada anashangaa, hata unamwambia Bwana asifiwe,
In your house, when you are at church here, your sister is surprised. You are telling her, praise the Lord.
lakini kule nyumbani kule una utu, amen, wa uchungu nchi hiyo.
But right at home there, you have something. Amen. Of bitterness. That country, hallelujah, which is making you to have no progress.
Haleluya, ndio inakufanya huna maendeleo. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ibrahim akaambiwa toka, na akatoka, ndio Mungu akambariki.
Now Abraham was told, come out. And he came out. At the time God blessed him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akanisaidia, Mungu wa mwanzilishi huyu, kutoka kwa nchi zangu hizo.
God assisted me, God of the founder mother, to come out of my countries.
Nilikuwa na nchi nyingi nyingi, hata leo bado niko mbioni.
I had so many countries. And even today I'm still running.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo hata uniambie lipi, uniite jina gani,
Even today we tell me anything. You call me whatever name.
unitukane vipi.
You insult me in any way.
Hata Yesu alitukanwa, akaitwa Beelzebuli, mkubwa wa mashetani.
Jesus was insulted. He was called Beelzebul, the greatest of all demons.
Haleluya. Lakini yeye aliendelea kufanya mapenzi ya Baba Mungu.
Hallelujah. But he continued doing the will of God.
Ndio kifo kilipokuja hakikumuweza, alitoka kaburini.
That's why death, when death came, he did not disable him. He came out of the grave.
Amen.
Amen.
Wakasema kumbe alikuwa ni mwana wa Mungu.
And he said, yes, he was truly the Son of God.
Wewe nawe ukatoka kwa nchi yako hiyo, utatoka kaburini leo ujikute umeokoka kwa lile ambalo hujaokoka.
And you also, when you come out of your country, you come out of the grave today, and you will be saved from that thing you are not yet saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni msichana kweli.
I'm truly a girl.
Mama amesema, mwanangu, mboga umetia chumvi nyingi mbona?
A mother said, my daughter, why have you put a lot of salt in this relish?
Oh, nimetia chumvi nyingi, poleni.
Okay, I'm sorry for putting a lot of salt.
Na hasemi kwa vita, poleni.
And she doesn't fight saying that, I'm sorry.
Kesho haya, pika mboga mwanangu, mimi naenda Mariakani.
But tomorrow, okay, prepare relish, my daughter, and I'm going to Mariakani.
Pikeni wenyewe, pikeni wenyewe.
Oh, you cook it your own. You prepare it on your own.
Jana mlisema nimetia chumvi nyingi, na juzi mlisema nimetia chumvi nyingi.
Because yesterday you said I put a lot of salt. And the other day also said I put a lot of salt.
Haya, leo mimi sitaki kukwaza watu. Enda huko madukani uje upike mwenyewe mboga zako.
I'm spoiling your relish. So you go to Mariakani and come and prepare on relish.
Haya, mimi maneno ya kukwaza watu, yaani hutaki kufundishwa wewe.
I don't want to offend the people. So you don't want to be taught.
Hao watasema nipike mboga.
Okay, you tell me to prepare relish.
Oh. Basi atazipika kweli mpaka ziive.
Then she'll prepare that relish until it is ready.
Hatii hata chumvi tembe moja.
But then he won't put even a particle of salt.
Ana nchi pale utu usiokosolewa.
She has a country there, something which is not to be corrected.
Amen.
Amen.
Haya, watu wakiwaandalia wakichocha hivi, mbona Hamna chumvi.
So when you serve to the people and when they test it, Oh, why? There is no salt.
Mariamu we, mbona watu wananung'unika hawana chumvi?
Mary, why are people complaining there is no salt here?
Ah! Juzi mlisema nimeweka chumvi nyingi.
Oh, you said I put a lot of salt.
Chumvi nyingi. Sikuweka, wekeni wenyewe.
So I didn't put, you put it on your own.
Mwanangu, huko utaka kuolewa huko, utamwambia baba vyala hivyo.
Oh, my daughter, you want to be married. Are you going to tell your father-in-law that way?
Amen.
Amen.
Utakuwa mke gani wewe?
What type of a wife will you be who don't want to be taught?
Usitaka kufundishwa. Haleluya.
Hallelujah.
Si mimi nimekwambia kama watia chumvi.
I told you when you are putting salt,
Haya haya, kofi moja tu, robo kofi.
only one spoon is enough. Or maybe a quarter of a spoon.
Tena uonje kidogo.
And then you have to taste it a little.
Mwingine yeye mkimwambia hukutia chumvi, kesho anachota.
Another one also, if you tell her I did not put salt, then tomorrow she'll scoop a lot of it and put it inside there.
Haya.
Okay.
Watu wakionja hivi cherecheche.
When people test it, this is too much.
Haya Mariamu wetu
Oh, Mary, what have you done?
Jana mliniambia sikuweka chumvi.
Because yesterday you told me I did not put salt.
Leo nimeweka nayo ni maneno.
Now today I've put again the things.
Kutoka leo msiniambie nipike mboga tena.
Then from today, don't tell me to prepare relish again.
Wallahi sitapika.
Surely I'm not going to prepare.
Na anaapa kabisa.
And she's even vowing.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu mkimfuata ana upungufu maishani mwake.
If you go to this one, there is some deficiency in her life.
Utaona ana utu hauponi, unaombewa kila siku.
There is something which is not healed in her life.
Utaona ana upungufu fulani maishani.
There is a certain deficiency in her life.
Maana Yesu hawezi kuja kwa mahali mtu mwenye kitu kama hiki.
Because Jesus cannot come to a place to a person who has something like this.
Yuko kwa nchi yake ile ya uchungu isiyotaka kukosolewa ile.
She is in her country of bitterness, which is not to be corrected.
Mpaka utoke huko.
It is until you come out of that place.
Utoke huko.
You come out of that country.
Haleluya.
Hallelujah.
Twaendea mkutano mkubwa
We are going toward the big crusade.
ili Mungu afanye kazi pamoja nasi atakavyotumia mtumishi wake, tutoke kwa nchi zetu.
For God to work together with us, the way he's going to use his servant, let us come out of our countries.
Anasema na za jamaa yako.
And he says, from your kindred.
Amen.
Amen.
Jamaa
From your kindred, those are neighbors.
ni majirani wa jamii, jamaa zako, marafiki.
That is your kindred. Those are your friends.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine akikaa kwa majirani, marafiki nini,
One, when sitting with neighbors and friends,
wanaenda uchi, naye amevua nguo tayari.
they are going naked, you're also stripping naked.
Hata mtashangaa ni nini.
Then you're surprised, what is this?
Haleluya.
Hallelujah.
Anaacha yale aliyofundishwa,
You are forsaking what you have been taught.
anajisikia hana maendeleo,
You feel that you are not in progress because you are staying with people who are walking naked or half naked.
maana amekaa kwa jamaa waendao uchi uchi. Sasa anaacha nchi yake hii.
So now you are forsaking your country.
Amen.
Amen.
Haleluya. Ya kuvaa kiheshima.
Hallelujah. Or wearing very nobly.
Haleluya.
Hallelujah.
Anachukuliwa mateka na mienendo ya jamaa.
So you are taken captive by the manner of life of your neighbors.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa
So,
miracle huko,
a miracle is there.
umeenda mahali umetembea, tunajua msingi tuliolelewa na missionary,
You have gone to a place, you have visited them. We know the foundation that we are built by the missionary.
tunavaa kiheshima.
We are wearing in a very noble way.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine akienda mahali watu wameweka rangi huku na huku na huku, kesho wamuona naye amebadilika.
But when you visit a place and people have put their lipsticks here and there, tomorrow you see us, she's changed.
Yesu ni ndugu yetu huyu, ametoboa sikio saa ngapi?
And this is our brother. Now why is she piercing her ears?
Haya si maneno ya baba na mama, ni ya majamaa.
And these are not words from your father and your mother. These are from your neighbors.
Amen.
Amen.
Watu wameshinda nao na atakaa nao mwezi mmoja, wanamgeuza tayari.
Now people are stayed with, and you stay with them for 1 month, and already they are changing you.
Hata ule msingi na malezi ambayo amelelewa nayo ya hofu ya Mungu anayewacha.
Even the foundation, which you are brought up by your parents, and the fear of God, you forsake it.
Ibrahim akaambiwa toka hata hayo ya jamaa.
Ibrahim was told, come out of that place.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na maneno ya baba zako pia utoke nayo
And come out from the affairs of your fathers also, and your grandfathers also.
na babu zako. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule kwetu kule mvua imenyesha hivi, mwaenda kupanda, baba zetu wana maneno yao.
At home there, when the rain comes, now we are going to plant. Our fathers have their own customs.
Mwaenda kupanda, mwaenda kupanda mahindi.
We are going to plant. You are going to plant maize.
Maneno ya baba zetu maana yake ni tabia za asili za tangu babu zetu.
The custom of our fathers means they have their natural habits From our grandfathers.
Na utaona mtu amekwama kwa hayo kabisa.
And you find one is totally stuck in those things.
Hata akienda matangani amevunja tayari msingi wa kuokoka,
When you go to a funeral, you're already breaking the foundation of your salvation.
atashiriki kila jambo.
You are going to partake in everything.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja ilikuwa kanisani pande hizi,
One day I was in a church this side.
dada akiaga anaenda matangani huko kwetu, akija ni mgonjwa.
When the sister bid farewell, she's going to a certain funeral.
Mwingine akiaga ameenda matangani, akirudi ni mgonjwa.
When you come back, you are sick.
Ninyi mkienda matangani mkirudi mwagonjwa.
When you go to funerals and come back, you are sick.
Huko matangani mwashiriki nini?
Then what are you partaking at those funerals?
Kuna ng'ombe huchinjwa, kila wa familia paka aonje.
There is a cow or a bull which is slaughtered. Then every member of the family must stay.
Ni sawa.
That is okay.
Kama ni mboga nitakula.
If it is relish, I'm going to eat.
Lakini ile sheria ya kwamba hata aliye Ulaya awekewe kipande kikaushwe mpaka atakapokuja,
But then the law that even those who are in abroad a piece will be spared for them.
au kitiwe kwa ndege kama paseli,
Or maybe it's put in an aeroplane as a parcel that he must also eat.
na yeye naye ale. Hii ng'ombe hii ambayo mpaka kila wa familia asikose, hata yuko Ulaya, lakini atiliwe kwa ndege kwa bahasha apelekewe.
That is from the bull, which is every member of the family should not miss, even if he's in abroad. But that piece must be put in an aeroplane as a parcel and be taken to him.
Hii ni ina ibada fulani.
Then that one has a certain custom.
Na mwingine anatetemeka, anaona bila kufanya hivyo, hapana.
And someone's maybe trembling and saying that without doing that,
Mungu uwe nayo mama mwanzilishi, lakini
then the God of the is with me, but
maneno yake na baba hayarukwi.
the words of our fathers are not to be jumped.
Ndio Ibrahim akaambiwa, wataka nikubariki hata uwe baba wa watoto kama mchanga wa bahari, hata kwa nchi ya baba yako utoke.
That's why Abraham was told, if you want me to bless you and to become a father of children like the soil of the sea, then the land of your father come out of it.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nilipookolewa hapa,
That's why when I was saved here,
missionary ananiambia mwanadamu tabia ya asili hapendezi Mungu.
the missionary told me, a human being with a natural habit is not pleasing God.
Sasa nimeokoka, nataka Mungu amwanzishe anibariki tena nisipate baraka, maana nina kikwetu kichonyi chetu.
Then I'm saying, I want the God of the Phonema to bless me, and again not to get the blessings because of our Chonyi native way of life.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nilikuwa nafanya kukiuliza kwa mama,
Then I was in fact asking from my mother.
nafanya kumuuliza mama, mbona tukienda shambani mnasema ile majembe mmebeba kikapu cha majembe kichwani?
I just asked my mother, why is it when you go to the farm, you are saying you are carrying the basket with the hose?
Sasa yale majembe yetu si marefu marefu, ni mafupi,
So our hoes are not, they don't have a very long handle.
ile mipini mifupi, yale majembe madogo.
Their handles are very short.
Sasa sheria ya kikwetu, unapobeba kikapu umebeba majembe ya watu kwenda kulimia,
So the law of a tribe, when you are carrying the basket containing the hoes for people to cultivate with, the handles are not to face forward.
hii mipini siangalie mbele, mipini ni ubebe mipini yaangalia nyuma.
The handles must face backward, where you're coming from.
Kikwetu chonyi, waenda shambani, majembe yale madogo madogo yale umeweka kwa kikapu, sasa yasiangalie mbele hivi, bebe kikapu lakini yanaangalia.
That is our native way of life there. You are going to the farm, you are carrying those hoes. You are put them in a basket. The handles should not face forward. The handle should look backward.
Sasa nauliza mama, kwa nini ukiweka mbele mahindi hayatamea?
So I'm asking my mother, why is it that when the handles face forward, are they don't germinate?
Anaambia mwanangu, mwanangu, kuokoka uwe nako.
She says me, my son, my son, have salvation.
Hiki ni kikwetu, kishike.
But this is our native way of life.
Namwambia haya, nipeni kikapu nitangulie shambani.
Then I tell them, give me the basket, I'll go before you the farm.
Sasa huko njiani naweka hivi.
So on the way, I put them this way.
Huko njiani huko nasema haya mahindi na yasimee.
On the way, I'm saying, okay, let the maize not to germinate.
Watu wananiambia we mwana
Then they said, you son, whose son are you?
we mwana wa nani we? Amba yule ni mwana wa Rimba.
You are the son of Rimba.
Kwani hujui kikwetu we majembe umeyawekaje we?
Don't you know how to carry those hoes?
Nawaambia na nini majembe?
I tell them, what's the problem with the hoes?
Hayabebi hivyo we mwana, majembe hayabebi hivyo.
They are not carried that way. The hoes are not carried that way.
Mimi hata nafanya kama sisikii, naenda shambani.
Then I pretend not to be hearing that.
Haya, tukilima tukipanda ndio tunavuna mahindi mengi.
Then when we cultivate and plant, we are harvesting a lot of maize.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwani niliuliza mama, kwani kuna nini?
Because I asked my mother, what is the problem?
Hakuniambia kwamba Mungu hata kusikia.
Then she didn't say that God will not hear you.
Anaambia ni maneno ya babu yenu.
She said, these are our affairs of our grandfathers.
Babu zetu ndivyo walivyosema, babu zetu.
Our grandfather said this.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tunapanda mahindi sasa.
Okay, now we are planting.
Tunapanda mahindi.
We are planting.
Ile kikapu ya mbegu ile, na shamba ni kubwa, inawekwa mahali.
Now the basket containing the seeds and the farm is so big, it is put somewhere.
Sasa ni wewe uchukue mbegu
Now you go and take some little seeds.
Aidha utie kwa mfuko au uwe na karatasi umeweka, lakini hakihamishwi kile kikapu.
Or maybe you put them in your pocket. Or maybe you have them in a certain container. But that basket is not to be transferred from here and there every time.
Mara umekiondoa umekiweka huku, haya mara umefika pale umekiweka kule.
At one time you have removed it from here. Another time you've taken it from there, then you put it there.
Kapu hiyo ya mahindi ya mbegu ni ikae pale, ni uchote ukipanda ukienda, hata umefika kule.
No, it is put at one place. You just take what you want to plant, and I've gone that far.
Na kama ni kuondolewa, basi si wote wanaondoa.
And it is you to be removed from there. It's not you to remove it.
Amen.
Amen.
Nikawauliza baba na mama, shida ni nini kwani?
Then I asked my father and my mother, what is the problem with this?
Mimi nikienda kwa kapu nikupanda, hata nalibeba hilo nachota mbili nikipa.
Because when I go with a basket to plant,
Amen.
amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu mahindi yanamea.
And then the seeds are germinating.
Kuna maneno madogo madogo ndugu zangu yanazuia Mungu wa missionary kufanya kazi.
There's something small affairs here and there which are hindering the God of the missionary to work.
Ijapo mtumishi wa Mungu anatuombea, na yako moyoni mwenu, yako moyoni mwenu, mnajihadhari nayo.
Even though the servant of God is praying for it, and those things are in your heart.
Amen.
Amen.
Unafika mahali wasema
You reach a point and say, hallelujah.
haleluya, wasikia kuogopa, nikaenda kando na hili, sije koma zake na babu zikaninino.
You feel you are fearing. If I go away from this, oh, the ghost of my fathers maybe will.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona baraka zako haziko kamili.
So you see your blessings are not complete.
Kuokoka uwe nako, lakini ya kwetu ni ya kwetu.
You have the salvation, but then our things are also our things.
Hiyo ni hofu iko moyoni.
Now that is the fear inside your heart.
Hayo yanaitwa, Ibrahim akaambiwa toka kwa maneno ya nchi yako na ya jamaa zako na ya baba zako.
Now those are called. Ibrahim was told, come out from the affairs of your country and from your kindred and from your fathers.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Surely.
Ndipo mtumishi wa Mungu anapotuombea, Mungu atafanya kazi pamoja nasi, maana tumekuwa wana wa Mungu, tumetoka kwa nchi zetu na za jamaa zetu.
That's when the servant of God, whatever he prays for us, God is going to work with us. He's going to work with us. Because we have come children of God. We have come out from your countries and from our kindred.
Mimi nishinde na wewe, basi una tabia zako zilizokombokombo nikuige, ati nisikie aibu.
I to stay the whole day with you. And you have your own habits, which are so crooked, and then I copy from you. Then I feel I'm ashamed.
Ndio siku moja tulikuwa kwa semina hapa,
That's why one time we were in a seminar here.
niko Miracle,
I was a member of Miracle Church
shule zote za sekondari pwani nzima,
and all secondary schools, the whole of Coast Province.
mwaka huo sijui 82, 81 nafikiri, au 80, pale Majengo.
That year, I don't know, 1982, 81 somewhere there, or maybe 80. At Majengo,
Huko ndani kuna conference moja inaitwa Kanamai Conference Center.
there is a conference hall there called Kanamai Conference Center.
Wanafunzi wawili wawili pwani yote.
2 students from each school, the whole of Coast Province.
Haleluya!
Hallelujah.
Pwani yote wanafunzi wawili wawili.
The whole of Coast Province, 2 students from each school.
Kila shule ya upili ipeleke watoto wawili.
Every secondary school to take 2 students there.
Shule yetu ya township ikanichagua mimi peke yake,
Then our school was township. They chose me alone.
na ni ya wadada na wandugu.
And it was a mixed school.
Lakini wakasema Rimba enda wewe.
But then they said, Rimba, you go there alone.
Na ilikuwa ni semina ya wiki nzima.
And it was a seminar taking 1 week.
Semina ya family planning.
A seminar of family planning.
Mnaonyeshwa vile watu wanazaliwa na jinsi ya kuzuia.
You are shown the way people are born and the way you can stop it.
Tunaletewa watoto wadogo walitolewa mimba, wamewekwa kwa chupa
We have brought there some the foetus which were taken from the wombs and put in a bottle, and there are water there which they cannot rot or decay.
na muna maji ambayo haozi. Tunaambiwa huyu ni msichana alitoa mimba au ni mtu mama alitoa mimba, huyu mwana akiwa mwezi mmoja au miezi miwili, miezi mitatu kweli, mwezi mmoja huo hajakuwa.
You are told, okay, this one, it is a girl who aborted, or maybe a mother who aborted, and the child was 1 month old, or maybe 2 months old, or 3 months, because 1 month is not there.
Huyu ni wa miezi mitatu na huyu ni wa miezi minne, na wakomo ndani ya chupa humo.
Or this one is for 3 months, and this one for 4 months, and they're inside the bottles there.
Haleluya!
Hallelujah. Then we look at them.
Tunaangalia, tunaandika ripoti.
Then we are writing a report.
Haya.
Okay.
Amen.
Amen.
Sasa
So now,
kuna wasichana na wavulana.
there are girls there, and there are boys.
Mimi niliangalia semina nzima, hakuna miracle hata mmoja.
And I looked around the whole of that seminar. There wasn't any other member from Miracle Church.
Na hatuna walimu pale, ni wanafunzi watupu.
And there are no teachers there also. We are only students.
Wale wanaotufundisha wanakuja mchana, wameenda jioni.
And those who are teaching us, they come during the day and they go away.
Ni wakubwa, wanalala Mombasa.
They are bosses, senior people from Mombasa.
Tunabaki sisi wanafunzi watupu.
So only students are remaining there.
Wa!
So, hallelujah.
Haleluya! Tumepewa rumu wawili wawili, wawili wawili, wavulana na wasichana nao kule.
We have been given rooms, each room, 2 people, 2 boys. And girls also the same way.
Sikukanyaga kwa hizo manyumba ya wasichana.
I never went to the hostels of girls.
Sijui kama walikuwa wamepangwa wawili wawili.
I don't know whether they were 2 there in each room.
Sasa nikawa nimewekwa na jamaa yangu.
Now I had been put there together with my kindred, a kindred.
Jamaa. Nikawa nimewekwa na jamaa mmoja.
I had been put there with a certain kindred.
Tulale pamoja.
To sleep together with him.
Jamaa, mwanafunzi mwenzangu wa kutoka Ribe huko, jamaa huyo.
A kindred, a fellow student from Ribe Boys, that is a kindred.
Amen.
Amen.
Unajua jamaa ni mtu mweza kukaa wiki moja au mwezi mmoja au mwaka mmoja, lakini ana hali zake na tabia zake.
You know kindred is a person you can stay for a week or maybe 1 month or maybe one whole year, but then he has a condition and he has his own habits.
Yeye ni mlevi.
He's drunkard.
Amen. Yeye ni muongo.
Amen. He's a liar.
Wewe waacha nchi yako waenda kwa uongo.
So you are forsaking your country, you go to him.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mimi najua nchi yangu haisemi uongo, haizini.
And I know my country. It does not lie. It does not commit adultery.
Ndivyo ninavyofundishwa na missionary.
That's not the way I'm taught by the missionary. So when I look around, there isn't a student from Miracle even one.
Nikiangalia hivi hakuna mwanafunzi wa Miracle hata mmoja. Amen.
Amen.
Ni wale majamaa watupu.
They are only kindred there.
Sasa yeye anatoka, tumekula, ni saa 2 za usiku anatembea huko.
So he goes out after eating. At 8 o'clock, he goes around there.
Saa 3 anakuja, na wewe hujatoka kwa nini?
At 9 o'clock, he comes. Have you gone out?
Namwambia nitoke niende wapi?
Then I tell him, where should I go?
Utalala kama mwanamke mpaka saa ngapi?
How do you sleep here alone here until what time?
Ananifundisha ya jamaa kwamba majamaa hutoka, hawalali saa 12, ni watoke nje mpaka saa 6, nikatafute nini?
So he's talking to me about the kindred. That kindred must go out. They don't sleep at 6 o'clock. They have to go out until 12 o'clock. Then what am I looking for?
Amen.
Amen.
Haleluya. Sasa niache nchi yangu.
Hallelujah. Now that I forsake my country, amen, then I copy from this kindred.
Amen. Niige ya jamaa huyu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Namwambia we enda.
I told him, you just go.
Kumbe anataka tuende kule, kila mmoja atafute msichana tuje pamoja.
So he wants me to go with him. Everyone to get a girl, and then we bring them to the room.
Sasa akileta yeye peke yake, atazungumzaje na msichana wake na mimi niko humo ndani?
So when he brings alone, how does he talk with his girl and I'm there also?
Akaenda chukua mwanafunzi wa form 5 sijui 6 akamleta.
So he went and picked a student from 5 or from 6.
Wakaja wakanihubiria, haya wewe wajifanya umeokoka, kwani sisi hatujaokoka?
They came and preached to me. Oh, you're pretending to be saved. Are we not saved?
Ni majamaa hao wanataka nitoke kwa nchi yangu.
Those are kindred. They want me to go out of my country.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nione aibu sasa, jamaa wataona mimi sina maendeleo bana.
That I may be ashamed that they will see me, I have no progress. Okay?
Nitaonekana si mwanaume.
I'll be seen not to be a man.
Kwani twende wapi? Twende.
So where do we go? Let's go.
Namwambia bwana, enda, mimi niache hapa.
I told him, Master, you go. You leave me here.
Wakanihubiria, wakaninenea uzungu wote, hata sijaujua.
They preached to me. They spoke to me all the English. I have not known that.
Nikawaambia mimi, ninyi mmeokoka?
I told them, you are saved.
Hata sisi tumeokoka.
Yes, we are saved.
Basi niacheni.
Then you leave me alone.
Kwani wewe umeokoka wapi?
Where are you saved?
Nimeokoka kwa Yesu.
I'm saved in Jesus.
Kwani umeokoka kwa Yesu haendi nje?
So when you are saved in Jesus, don't you go out?
Ambia Yesu wangu mimi.
Then I told him, my Jesus is telling me not to go out.
Ananiambia nisiende nje. Haleluya.
Hallelujah.
Basi wakaniacha.
So they forsook me.
Nikakaa hapo wiki nzima, nikatoka hapo salama.
I stayed there for the whole week, and I came out of that place safely.
Lakini nikiangalia hivi, huwa anaenda mkutanoni pale Mariakani.
When I look around this way, people, when I go to Mariakani Crusade, the whole of Taita,
Taita yote na Kwale yote na Tana River yote, hata kijana mmoja, angalau kijana mmoja nimuone ni mwongofu, hakuna.
and the whole of Kwale, and the whole of Tana River, if one boy, a saved boy there to see him, at least to say, praise the Lord.
Angawa nimwambie Bwana asifiwe. Nilitoka hapo sikuiga ya jamaa zangu hao, ati niende nje nishiriki dhambi,
I came out of that place. I didn't copy from my kindred that I go out, I do sin.
niache msingi niliofundishwa na missionary.
I forsake the foundation which was built by the missionary.
Amen.
Amen.
Nilitoka hapo salama salamini mpaka kesho.
I came out from that place very safely until tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Mpaka leo, mpaka kesho, mpaka mtondogoo.
Until today, until tomorrow, even the day after tomorrow.
Si mnayajua hayo yote?
You know all those things.
Ndio sasa kuona mtu ameenda safari, amevuka mpaka huku na huku, akija amebadilika.
So you may see someone has gone on a journey. He has crossed the border this one, this way. When he comes, he has already changed.
Na huyu dada ametoka wapi?
And where is this sister coming from?
Haleluya.
Hallelujah.
Kule kwenda Msumbiji tayari amekuja amebadilika.
Just going to Msumbiji and coming back.
Amen.
Amen.
Amenyoa hivi, amevaa hivi.
You have already shaved this way and that way.
Sasa ulienda kuokoka au ulienda?
So did you go to salvation or what?
Haleluya.
Hallelujah.
Ameenda huko, ameiga ya jamaa.
You are going there. You have copied from the kindred.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa Mungu anakushangaa.
So God is surprised with you, and you want me to bless you, to save you.
Haya wewe, wataka nikubariki, nikuokoe. Haleluya.
Hallelujah.
Umeenda South Africa.
You have gone to South Africa.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakuta watu wa huko hata wakakaa 40 kwa rumu moja,
You are seeing people from there. Even if they stay 4 of them in one room, because they are all brothers, they are not ashamed when they stay naked.
maana ni wandugu watupu, hawaoni aibu kukaa uchi.
Amen.
Amen.
Wewe nawe wafua nguo, unakaa uchi kama wao.
So you're also stripping naked. You are staying naked like them. Ah, what?
Amen. Hata kama mume watupu, ni heshima gani mkae uchi?
Amen. Even if you are all men, then what honor is that? For you all to be naked.
Haleluya.
Hallelujah.
Si mtaingia dhambi kudharauliana.
You are going to commit sin by despising one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Hutaondoka humo bure, utaondoka humo umedharau mwingine.
You are not going to live here in vain. You are going to leave that place having despised someone.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja alikuwa anafanya kazi pale Mtwapa.
One day I was working in Mtwapa, and there were two brothers that were working together with them.
Nina wandugu wawili tunafanya kazi pamoja. Wakasema karibu.
They said, welcome.
Tukaingia kwa nyumba ambayo imekodishwa na mkubwa.
We entered in the house they had rented with the senior boss.
Sasa wametoka bathroom, wameoga, wanakuja kwa sitting room.
So from the bathroom, they have taken bath. They are coming to the sitting room.
Wako vile walivyozaliwa.
They are the way they were born.
Sasa wanasema Rimba, wewe nao hakuna, sisi ni wanaume sisi sote.
So they are saying, Rimba, there are no problem. We are also man.
Sasa hii faili hii ndio hii, ujaze hivi, kazi za wiki ujaze hivi, work report ufanye hivi na hivi.
So this file, this is the file. You fill here, and the work of the whole week here. The work report, do this and that.
Oh, nasema sawa.
I said, okay.
Nikimwangalia,
But when you look at him,
amen,
amen.
anasema usiogope, sisi ni wanaume.
Then he says, don't fear. We are all men.
Haleluya. Basi nami hati nikaoge na mimi nije hivyo nilivyozaliwa, hati mimi ni mwanaume.
Hallelujah. So I also go to the bathroom. I came the way I was born.
Gongolo na kijiti chake. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ati mimi unichukue mateka na maneno ya jamii.
I also, you take me captive with the word of my kindred.
Navaa nguo zangu na nikavaa nguo zangu.
I'm dressing very well. And I dress very well.
Wasema mbona wewe una uhuru na wandugu wenzako?
Then he said, why are you not free with your fellow brothers?
Uhuru ninao, lakini uhuru huu sio.
Okay, I have the freedom, but then this freedom is too much.
Nchi hii si yangu hii.
This is not my country.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo mkitaka Mungu amwambie asikie na baraka zake ziwe kamili, baraka zake ziwe kamili kama tunavyoombewa na mtumishi wa Mungu Malika ya Mzungu.
If you want day to day the God the Father to hear you, and you want his blessings to be complete, the way we are prayed for by the servant of God, Emmanuel Mzungu, tell the God of the founder mother, I have known I have a country I have not gone out.
Mwambie Mungu wa mwanzilishi, nimejua mimi nina nchi sijatoka, niwezeshe kutoka kwa nchi ile.
Then enable me to come out from that country.
Wewe mwenyewe unajua, wewe mwenyewe unajua.
You personally, you know it. You personally, you know it.
Mwambie nijalie, niwezeshe kutoka kwa uchungu ule, kwa nchi ile isiyofanya suluhu na tabia zile za jamaa zangu nilizoziiga.
You tell him, enable me to come out from that bitterness, from that country, which does not compromise. And those habits of my kindred which I have copied.
Amen.
Amen.
Yafanana kama una maendeleo lakini huna maendeleo.
It looks like you are in progress, but then you're not in progress.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi hata ukanipeleka wapi,
Even if you take me anywhere,
hata ukanipeleka sijui West Germany, ati niige ya huko, maana nitakuwa tofauti.
even if you take me to West Germany, that I copy from there because I'll be different.
Hata washangae na huyu nani.
That they'll be surprised, who is this?
Nawaambia mimi ni Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church.
I tell them a miracle from Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana tukiomba Mungu anatusikia.
That's why when we pray, God hears us.
Maana twavaa hivi kiheshima.
Because we are wearing in a honorable way.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa hili utaona mwingine atavutwa aseme basi kama ni kweli jamani.
And truly, you see, one has been pulled and said that is true.
Sisi tunaona hii ni maendeleo lakini si maendeleo.
This, we are seeing this to be progress, but then it's not progress.
Utaona ndugu mmoja anakuambia niombee hata mimi bwana.
You see one brother telling you, okay, pray for me, sure.
Unamwambia kwa kuvaa hivi
He's saying then through this dressing,
na kuwa na star hivi ndio niliombewa nikapona asma na kifua kikubwa na kaswende zalana.
then I become a star this way. That's why I was prayed for and I was healed of asthma and tuberculosis and all the syphilis of curses.
Basi hata mimi naumia.
So also I'm being persecuted.
Unamwambia funga macho.
I tell him, close your eyes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Atapona.
He'll be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Atapona kabisa, maana amefunzwa na jamaa aliyetoka kwa nchi yake.
He will be healed. Surely. Because they have been taught by a kindred who has come out from his country.
Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, haleluya, haleluya.
So my beloved brothers, hallelujah. Hallelujah.
Neno hili,
This word, hallelujah.
haleluya, mtumishi wa Mungu alipewa.
The servant of God was given.
Haleluya.
Hallelujah.
Na neno apewalo yeye ni la kuokoa.
And the word that is always given brings salvation.
Amen.
Hallelujah.
Na ukikubali utatoka hapa umekuwa kiumbe kipya.
And when you agree, you go out of this place having become a new creature.
Umekuwa kiumbe kipya.
Having become a new creature.
Haleluya.
Hallelujah.
Bora kule moyoni ukubali tu, kweli mimi nyumbani mwangu na hali hii.
Provided in your heart, you have accepted that is it me. In my house I have this condition.
Na mke wangu hata yeye anashangaa, na ni miaka mingi niko hali hiyo.
And my wife. And in fact, she's surprised. And for many years, I'm in that way.
Nchi hii inaninyima hata madaraka kazini,
This country is hindering me promotion in my place of work.
inanikosanisha na wakubwa zangu.
Is making me to disagree with my bosses.
Umwambie Mungu, leo nimekubali kuhama kwa nchi hii, kutoka kwa nchi hii.
Then you tell God, today I've agreed to vacate from that country, from out, go out of that country.
Unipe uwezo wa kutoka kwa nchi hii yangu na ya jamaa zangu.
Give me the ability of coming out of my country and from my kindred.
Kama una tabia yoyote ulioiga kwa marafiki tu, ni jamaa hao, mbona ugeuke uache msingi wa imani uliopandwa ndani yako na mwanzilishi, amen, na unaosimamiwa na mtumishi wa Mungu leo, ili Mungu afanye kazi pamoja na sisi.
Even if you have any habit which you have copied from your friends, those are your kindred, then why should you change and forsake the foundation of faith which was planted by your fathers and the founder? Amen. And which is now being taken care of by the servant of God today. For God to work together with us, let us vacate and come out, and we believe that
Tuhame, toke, na tunaamini ya kwamba lolote mtumishi wa Mungu atakatuombea, Mungu wa mama mwanzilishi atalitimiza, atatupa uzima kamili na amani kamili na ushindi kamili na baraka kamili.
anything the servant of God will pray for us, God of the founder mother will fulfill it. He will give us complete healing and peace complete and full victory and full blessings.
Na waomba tusimame leo, useme nitahama kwa nchi yangu hii ya sadaka ya miaka yote ni hiyo tu.
Let us all stand up. Today you say, I'm going to leave my country of alms over every year, I'm giving the same house.
Wasema hata ni fungu la 10.
I'm saying that is my 10%.
Fungu la 10 liliwekewa watu wa sheria.
The 10% was put there because of the law.
Musa akafika mahali akasema, utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako
Moses reached a point and said, when you hear the voice of the God your God and you vacate from your own law and you obey what God is commanding you, that's the time now you'll be blessed.
na uhame kwa sheria yako ile, utii Mungu anavyokuagiza, ndipo utabarikiwa. Haleluya!
Hallelujah.
Na waomba tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Baba Mungu wa mama mwanzilishi, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Wewe humpa neno, ulimpa neno hili ukampa kuzungumza hata jana kwa umati ule, na neno hili Baba umependa linene mbele za watu wako hawa. Asante Baba kwa kila neno hilo ambalo umelifafanua kwa watu wako Baba, nikiamini kila mkubwa kwa mdogo ameelewa na amekubali kuhama na amekubali kutoka na amekubali kuhama kwa tabia zake zile alizozifunza kwa majirani, kwa watu wa kwake, ambazo zimekuzuia wewe usifanye kazi ndani yao. Maana wewe ulisema mahali pengine, tokeni kati yao mkatengwe nao. Sante, naamini unaenda Bwana Yesu kumwezesha kila mmoja kutoka kwa nchi yake na kwa jamaa zake na kwa nchi ya baba zake. Wawezeshe watu wako kutoka, maana uliwaita ujidhihirishe maishani mwao. Utule wakale uchungu, roho ya kutaka makubwa. Nchi hiyo ndugu yule amekaa hapo na haoni kufanikiwa, unamungoja ashuke chini, akubali manyonge, asikilize maoni ya wengine, ahame kwa nchi hiyo. Wezesha Baba watu wako ili ukafanye kazi katikati yao. Hebu ndugu mpendwa, tangu uishi mtu wa kutaka makubwa, wa kutaka makubwa, hata unafedheheka maishani katikati ya jirani zako, hata umeambiwa kweli unashindana.
My beloved brother, from the time you lived a person who wants big things, who wants big things, in fact, you are dismayed in your life by not wanting for your neighbors. You have been told by the truth, but you are competing.
Si ujiulize, nchi hii tangu niishi, mbona inaninyima mema?
Why don't you ask yourself, this life from the time I began living, why has it denied me good things?
Umwambie Mungu leo nimekubali kuhama.
And tell God today, I have agreed to vacate.
Bwana Yesu, nipe uwezo, maana siwezi mwenyewe.
Oh, Jesus, give me the ability, because I cannot do it on my own.
Niwezeshe kuhama, nipe uwezo wa kutoka katika tabia zangu hizi, katika hali zangu hizi, na za jamaa zangu na za babu zangu ambazo zinanitenganisha na wewe.
Enable me to vacate. Give me the ability to come out from my own habits, from my own condition, and from my kindred, and from my grandfather, which is separating me from you, that I may learn things which can save, that I begin learning things which can save, as you give in your servant.
Ukanijalie kujifunza ya kuokoa, ukanijalie kujifunza ya kuokoa kama mpavyo mtumishi wako. Na hakika ukiomba hivyo uwezo utakuja na Mungu atakuwezesha.
And surely, when you pray that way, the ability will come, and God will enable you.
Umwambie Bwana Yesu, niwezeshe, unipe roho wako niwezeshe nitoke kwa nchi yangu na ya jamaa zangu na ya babu zangu, ili niweze kutenda mapenzi yako.
And tell Jesus to enable you. Give me your spirit to enable me, that I may come out from my country and from my kindred and from my grandfather, that may be able to do, that I may be able to do your will.
Hebu hivyo tumefunga macho, kila mmoja mdai Mungu kwa moyo mkuu, na Mungu atatimiza wa mwanzilishi huyu.
The way we have closed our eyes, everyone to be beseeched from God, and God will fulfill.
Baba, asante Mungu.
Thank you, Lord.
Tunakushukuru wewe Mungu kwa mama mwanzilishi, kwa neno lako. Oh, haleluya. Ni asante Mungu wa mama.
Saidia Baba watu wako kutoka kwa nchi yao, watoke kwa nchi zao Baba, wahame kwa nchi zao Baba, uponye Baba watu wako. Wewe uko tayari kufanya kazi katika maisha yao, katika miji yao, katika miji yao, uko tayari kufanya kazi katika maisha yao, katika miji yao. Wawezeshe Bwana Yesu kutoka kuhama katika nchi zao na jamaa zao. Asante Baba, asante, asante Bwana, asante mtu, asante Bwana. Tunakushukuru Mungu, tunakushukuru Baba, tunakushukuru mtu. Asante Baba, asante Mungu wa mama, asante Baba, Mungu wa mama, Mungu wa misheni, okoa kanisa lako, ponya kanisa lako, angalie watu wako wanatafuta haraka haraka maisha yao. Ndivyo ulimpa missionary kunena, mimi nafundisha msikii, mgeni atakuja mtamsikia. Asante Baba, asante Baba, nakushukuru. Mungu wa mama, saidia watu wako Baba kutoka kuhama kwa nchi zao, waje kwa neno lako, waje kwa neno lako Baba. Mungu wa mama mwanzilishi wa kanisa, Mungu wa mama ninakushukuru. Mfalme wa mbinguni, ninakushukuru. Mfalme wa mbinguni, mfalme wa mbinguni, asante Baba, nakushukuru. Asante Baba, nakushukuru. Mungu wa mama, ninakutukuza Baba, ninakutukuza Mungu wa misheni. Ni asante Baba, nakutukuza. Mungu nakushukuru. Baba nakutukuza. Ni asante mfalme wa mbinguni. Ni asante Mungu wa mama majeshi. Ninakushukuru Baba mfalme wa mbinguni. Asante Baba, nakushukuru. Asante Baba, nakushukuru kwa kuponya watu wako, kuwawezesha kuhama kwa nchi zao Baba. Asante Mungu wa mama, asante Mungu wa mama. Ponya taifa lako, ponya watu wako Baba, kwa ajili ya kuhama kwa nchi zako, kwa nchi zao Baba, kuja kwa nchi yako. Mungu wa misheni, asante. Asante kutimiza, asante kutenda. Nakushukuru. Asante Baba. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatuwezi wenyewe,
We are not able to do it on our own.
anayetuwezesha kuokoka ni Bwana Yesu.
The one who enables us is Jesus Christ.
Ni wewe kule moyoni utake.
It is you to your heart to want.
Haleluya.
Hallelujah.
Missionary mtumishi wa Mungu anzisha kanisa hili alikuwa akaongea jukwani hapa.
Missionary servant of God, the founder of this church, he used to say it in the pulpit here.
Ilikuwa hapa jukwaa.
The pulpit was there.
Alikuwa akasema, ninyi mimi nawafundisha hamnisikii, lakini mgeni atakuja kesho mtamsikia tayari.
He used to say, I'm teaching you and you are not taking this. But a stranger coming here tomorrow, you're going to hear him.
Mimi hamnisikii ninyi, lakini mgeni akija mtamfuata tayari.
You are not hearing me, but when a stranger comes here, you are going to follow him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Haya, akatupeleka hapa Mombasa kwa mkutano wa T.L.
Hallelujah. Now he took us to Mombasa
Osborne
to a crusade of T.L. Osborne in 1986.
86. Twafundishwa ungwana, tunanyoa ndevu vizuri, ndio ungwana.
We are taught to be very noble. We are shaving our beard.
Ndivyo tumelelewa hapa vijana wahubiri.
We are taken care here, the youth and preachers.
Tulipotoka huko, mwingine amefuga ndevu mpaka huku, anaongea mbele za missionary, Bwana asifiwe.
When he came from that place, they began wearing the beard. They are telling missionary, praise the Lord.
Anasema mbona Osborne anafuga ndevu na Mungu anamsikia?
Then he said, why Osborne is keeping a beard and God is hearing him?
Sasa ulipelekwa kusikiza injili au kuiga ya mwilini haya?
So were you taken there to go and listen to the gospel or then copy from him?
Amen.
Amen.
Ndio hayo missionary alikuwa akiongea, mimi nafundisha hamnisikii, jamaa mgeni atakuja mtamfuata.
That's why he used to say, I'm teaching you, are not hearing me, but a stranger here coming, you're going to follow him.
Amen.
Amen.
Akasema haya, nilifanya makosa kuwapeleka huko, mnajifunza yasiyo ya kuokoa, mwache ya kuokoa.
He said, okay, I made a mistake taking you there because you are learning things which are not saving you.
Haleluya!
Hallelujah.
Aliyewaambia kwamba haleluya, nguvu za Mungu zaja kwa sababu una ndevu ndefu ni nani?
Hallelujah. Who told you the power of God comes because of a long beard?
Tunafundishwa vinungwana, hata ukitaka kuziacha huzuiliwi,
We are taught here to be very noble. Even if you want to grow it, nobody is stopping you.
lakini ni ungwana.
But just to be noble.
Hata mimi nitazifuga siku moja, lakini mtasema
Even me, one day I'll keep it. But then you're going to say what?
maana tumelelewa hivyo.
Because that's the way we were brought up.
Haleluya! Ndio muonekana safi, maana tu wana wa missionary.
Hallelujah. That's why you are seen to be very clean and smart. Because we are sons of the missionary.
Na leo mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
And today, the servant of God, Emmanuel K. Mzungu. The servant of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo tumemaliza ibada yetu,
So I've come to the end of our service.
na waomba tufunge macho.
Let us now close our eyes.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
And one brother to close the service with a word of prayer.
Maombi ya mtumishi wako Bwana usiku mzima Bwana, mtumishi wako amelia ili kwamba Bwana tukapate hili neno la uzima Bwana ambalo umetia ndani ya mnenaji msaidizi wake Bwana mtumishi wako Mwokozi. Nasi hakika Bwana tumesikia na ndivyo tulivyo, mwana wa Mungu Bwana. Ndugu zetu waliotutangulia walihama, walitoka katika nchi zao mwana wa Mungu Bwana, wakaja katika nchi iliyo ya mapenzi yako Bwana, kutenda iliyo ya haki na ya mapenzi yako Bwana. Waliona baraka, waliona mafanikio, waliona nguvu zako Bwana ukifanya kazi. Leo Bwana sisi tunateseka, maana tungeli katika nchi zetu, tungeli Baba katika nchi zetu, nchi za uchungu, kutaka makuu, kutaka sifa, kuinuliwa, kutambuliwa. Bwana Yesu tusamehe, ni laana kutoka kwa wazazi wetu Bwana, maana ndivyo tulivyokuwa. Hatukutaka kuonywa, hatukutaka kurudiwa, hatukutaka kufundishwa kuwasikiliza wazazi. Ndio leo Bwana tunamsumbua mtumishi wako Bwana, licha ya kuwa nanena usiku na mchana na kutuombea, lakini hali zetu ni hizo hizo mwana Mungu. Hatuoni kufanikiwa, hatuoni kupona matatizo tulionayo Mwokozi. Leo Baba tazama roho wako, machozi Baba kutokana na mtumishi wako Bwana Yesu Kristo. Tumesikia hiyo hekima, maana hakika roho wako ametembea katika mji huu. Na Jumapili ya leo mwana Mungu tumeona mabadiliko, ukifanya kazi, ukizungumza nasi Bwana, kututoa katika hali zetu za utumwa, hali ngumu Baba tulizonazo Bwana, za kutokuagizika, za kukaa katika nchi zetu. Lakini Bwana nashukuru, maana katika hilo neno kila aliyekudai hakika umemponya, hakika umemponya, hakika umemponya, atoke katika nchi yake Bwana, akae katika nchi iliyo mapenzi yako Bwana, ili tuwe na uzima kamili, ili tuwe na amani ya kamili na mafanikio maishani mwetu. Maana ndio hayo hakika Mungu mwanzilishi uliotuitia mwana Mungu. Jalia hilo neno mahali lilipotoka Bwana, kesho tena tukapate kula kutokana na msaidizi wake mtumishi wako Bwana, kwa yale maombi Bwana mtumishi wako anamwombea usiku na mchana. Kamilisha uzima kamili kwa mtumishi wako Bwana. Tunamhitaji, tunamhitaji mtumishi wako mwana Mungu Bwana, muinue mahali alipo, uzima mifupani, mishipani, kichwa mpaka miguu, mtumishi wako mwana wa Mungu, mponye Bwana, nyosha mkono wako, tia uzima ndani mwake Bwana. Krismasi ndio hiyo inanukia, tunamhitaji. Muinue, muinue mtumishi wako Bwana, muinue mtumishi wako mwana wa Mungu Bwana, ili akaweze kutunenea katika mkutano tunaoendea Bwana. Familia mwanzilishe mikononi mwako Bwana, zidi kuitia nguvu na kuwafunika kwa utukufu wako mwana Mungu. Uzima mema tulionayo Bwana Yesu, ni hiyo nyumba, ni hiyo nyumba Bwana, usiwahi kuipungukia maishani Bwana Yesu Kristo Masihi. Tazama umefika wakati tunakwenda kufumukana Bwana, tufumwe kwa amani Bwana. Zaidi ya yote mwana wa Mungu Bwana, tupe Baba kukaa katika ya maneno, maana ni maneno ya uzima, ni maneno ya kutufaa sisi pamoja na watoto wetu ya mwana wa Mungu Bwana, kutoka katika nchi zetu, kutoka katika nchi zetu Bwana, kukaa katika ili nchi ya mapenzi yako Bwana, kutenda haki ya mwana wa Mungu na kudumu katika hiyo haki. Baba Yesu, asante mwana wa Mungu, nashukuru. Tufumwe kwa amani siku nzima Bwana Yesu Kristo, tena ya amani. Naomba Bwana, nikiamini umesikia na umetenda, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Karibu mama.
Welcome, mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. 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 Tuwe huru.
Amen. Amen.
Tumsifu Yesu yu hai. Yu hai Jehova.